Leo nataka tuzungumze jambo moja.
Uno munsi reka tuvugane ijambo rimwe.
Najua nimeambiwa wengine wanatoka mbali kidogo na maeneo haya.
Abamwe bavuye hariya, abandi bavuye hano hantu tubaye,
Wengine mmeendesha gari masaa mawili, wengine lisali moja.
abandi batwaye amagare isaha imwe cyangwa amasaha abiri,
Na mnatakiwa pia mrudi,
kandi mutegeza gusubira.
kwa sababu wengine hatuna sehemu ya kuwalaza, mrudi tu.
Hama rimwe na rimwe ntidufise aho dushobora kubaryamika, musubire.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo na mimi nitajaribu kusummarize kidogo.
Ndagerageza kuvuga mu ncamake bukebuke.
Nafikiri tukifika saa 12 mtakuwa hamjachelewa sana.
Ndiyumvira ati twashika 12 ntizoba muracegwa cane.
Kama mtakuwa mmechelewa ni summarize zaidi, nitumie nusu saa.
Nimba muzaba mwamaze gucegwa, reka nkoreshe basi ngerageze ngabanye cane kugira nkoreshe inusu saha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wale waliokuja na Biblia
Bajya bazanye Bibiliya
wafungue waraka kwa Waebrania.
barabe hariya mu Baheburayo.
Leo nimekuwa na mafundisho kutoka waraka kwa Waebrania,
Uno munsi nari mfise icigisho kuva ku Baheburaniya canke Baheburayo,
kwa sababu hata wanandoa tumezungumza kitabu cha Waebrania.
n'abubatse twavuganye ku Baheburayo.
Kwenye ndoa tumezungumza Waebrania 13 mstari wa kwanza mpaka 6.
Ku vyereka abubatse 13 kuva ku murongo wa 17, 16.
Lakini sasa hivi nataka tuzungumze Waebrania 3,
Tugomba tuvugane ku Baheburayo 3
tusome ile mistari kuanzia 12
kuva hajya ku murongo wa 12
tufike 15.
gushika kuri 15.
Ile mistari inasema,
Ijya mirongo iravuga iti:
angalieni ndugu zangu, usiwe katika mmoja wenu moyo mbovu wa kutokuamini kwa kujitenga na Mungu aliye hai, lakini muonyane kila siku maadamu itwapo leo, ili mmoja wenu asifanywe mgumu kwa udanganyifu wa dhambi. Kwa maana tumekuwa washirika wa Kristo kama tulivyoshikamana, kama tukishikamana na mwanzo wa uthabiti wetu kwa nguvu mpaka mwisho. Hapo inenwapo, leo kama mtaisikia sauti yake, msifanye migumu mioyo yenu kama wakati wa kukasirisha.
Bene data, nimwirinde ntihagire uwo muri mwebwe agira umutima mubi utizera umutera kureka Imana nzima, ariko muhanurane uko bukeye bicitwa uyu munsi, ntihagire uwo muri mwebwe akomantazwa umutima n'uruhendo rw'icaha, kuko twacitse abasangiye Kristo, namba tubangirije rwose ivyizigiro byacu twatanguranye gushitsa kw'iherezo. Bikivugwa ngo uyu munsi aho mwumvira ijwi ryayo, ntimukomantaze imitima yanyu nk'uko mwayikomantaje mu gihe cyo kurasa. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nataka nifundishe tu jambo moja,
Ngomba mvuge tuvugane ku ijambo rimwe gusa,
alafu jambo lingine nitafundisha kesho kwa sababu tutakuwepo.
hama irindi tuzorivugana ejo.
Naamini baada ya kesho pia tunaanza saa 8 nafikiri.
Hama ejo ndimva ko tuzotangura saa 8.
Kwa hiyo hata kama una kanisa huko kanisani kwako,
Nimba ufise urusengero ariko urusengero iwawe,
lakini kwa sababu tuko na mgeni kutoka Tanzania,
kubera dufise umushitsi kuva Tanzania,
si wote kesho pia tushiriki pamoja kuanzia saa 8.
mwese nimwoza kugira ngo duhure saa 8.
Kwa hiyo muje wote tushirikiane pamoja ibada ya kesho,
Nimuze mwese dusangire ejo saa 8.
kwa sababu tuna muda mdogo sana.
Dufise umwanya mutoya cane.
Kwa hiyo leo nitazungumza jambo moja,
Uno munsi ngomba tuvugane ijambo rimwe,
alafu kesho nitamalizia jambo la pili.
ejo nzoheraheza ku ijambo rya kabiri.
Wale mnaofuatilia kwenye mitandao,
Bajya muraba ku mitandao rero,
mumeona nimekuwa nikifundisha habari ya kutunza amani kwenye familia,
mwabonye ngene nama nigisha kuzigama mu miryango.
mpaka wengine wanafikiri nafundisha mambo ya ndoa,
Abantu benshi bakama biyumvira ko nama nigisha ku byerekeye kubaka,
kwa sababu nashughulika na mambo ya familia.
kubera ko ngenda mu miryango cyane.
Na unajua kwenye familia huwezi kuzungumza ukose kumsema baba na mama,
Uriko uravuga ku by'imiryango ntiworeka kuvuga umugore cyangwa umugabo,
kwa sababu hawa ndio chanzo cha familia.
kuko abo nibo batangura umuryango.
Kwa hiyo ninapozungumza familia,
Iyo ndiko navuga umuryango rero,
nazungumza wale wote walioko pale kwenye familia.
mvuga bajya bose bagize umuryango.
Kwa hiyo leo nataka nizungumze jambo moja.
Ngomba mvuga ijambo rimwe uno munsi.
Hatari ya kuishi na mtu kwenye familia
Ingaruka yo kubana n'umuntu mu muryango
aliyejitenga na Mungu aliye hai.
yavanye n'Imana nzima.
Yaani hatari ya kuishi na mtu kwenye familia
Ingaruka mbi yo kubana n'umuntu mu muryango
ambaye hana mahusiano mazuri na Mungu aliye juu.
adafite imigenderanire n'Imana nzima.
Hakuna kitu hatari kwenye familia
Nta kindi kibabaje nk'icyo
kama kuishi na mtu ambaye hana hofu ya Mungu ndani yake.
umuntu adatinya Imana mu mutima wiwe.
Familia nyingi zinateseka
Imiryango myinshi iragira ingorane
kwa sababu wanaishi na watu
kubera babana n'abantu,
ambao hawana hofu ya Mungu ndani yao.
abantu batatinya Imana mu mitima yabo.
Kwa sababu kama Mungu yupo kwenye maisha yako,
Nimba Imana iri mu bugingo bwawe,
atakutengeneza uishi vizuri na watu unaokaa nao.
azokugira neza ubane neza n'abantu.
Nilikuwa nawaambia watu wakati wananipokea pale airport,
Ariko nabwira abantu bariko baranyakira ku kibuga c'indege,
nikasema haya mafundisho tunayokuja kufundisha
aya ibi byigisho tuza kuvuga canke kwigisha
sio tu kwamba tunakusaidia ukaingie mbinguni.
si ukugira ngo tubashe kugira ngo wigende mu bwami bwo mw'ijuru.
Niliwaambia mbinguni ni jambo lingine,
Mw'ijuru ni irindi jambo,
lakini pia tuko na ajenda nyingine.
ariko dufise iyindi agenda
Mbali na kukusaidia uingie mbinguni,
bitandukanye no kugufasha kugira ngo ugende mw'ijuru.
lakini tunatamani mafundisho haya
Tugomba rero izi nyigisho
ya kutengeneze vizuri ili utupe urahisi wa kuishi na wewe.
aguhindure neza, hama ushobore kubaho neza.
Kwa sababu kama tutakaa na wewe huna Mungu ndani yako,
Nimba twokwicarana nawe udafise Imana mu mutima wawe,
watakaoteseka sio mbinguni, ni sisi.
abazobabara si mw'ijuru ni twebwe.
Kwa sababu sisi ndio tunaishi na wewe.
Twebwe niko tubana na wewe.
Kwa sababu ukituambia unatamani kwenda mbinguni, kwanza hata tukikuangalia sura yako
Uvuze uti ngomba kugenda mw'ijuru, turiko turaraba ungene usa,
huna hamu ya kuondoka sasa hivi.
ntufise, ntugomba kugenda ubunyene.
Yaani tukikuangalia huna hamu ya kwenda mbinguni.
Ubunyene ntiwifuza kugenda ubunyene.
Wangapi wanatamani tuwaombee waondoke usiku?
Ni bande bifuza tubasengere kugira ngo uno munsi bahwere?
Ni wawili tu ambao wanataka tuwaombee wafe alafu waende.
Ngo nibajye abantu babiri bavuze ngo bahwere, batatu.
Na inawezekana wamenyosha hawakuelewa swali.
Ngira ngo badugije batatahuye ikibazo.
Nauliza hivi, ni wangapi mnataka tuwaombee muondoke kwenye dunia hii
Ndabaza nti ni bande bagomba tubasengere kugira ngo mupfe ubunyene, mupfe
mukamsubirie Yesu huko?
hama murindire Yesu hariya?
Kwa hiyo ni watu wa ajabu, tangu nianze kuhubiri nimewapata watatu tu.
Nibo bantu ba mbere mbonye batatu kuva ntanguye kwigisha bamaze kudupfa ubunyene.
Lakini nitaendelea kuwafuatilia
Abo nzobandanya kubakurikirana.
wakipata magonjwa kama hawataenda hospitali.
Niba ingorane kandi bakagwara ko batazogenda mu bitaro,
Wakiambia magonjwa nichukue niende kwa Baba.
babwira ati oh ngwara mfata ngende kwa data.
Na tuwaulize wakati korona imekuja kuchukua watu,
Ndi tubaje ati korona igihe yaza gutora abantu,
hao walionyosha mikono walivaa barakoa au hawakuvaa barakoa?
abo bantu ntibakorora none?
Na hata humo mfukoni inawezekana wana kikadi cha insurance,
Nabo kandi usanga bafise na insurance canke bafise kadi ya insurance.
kile cha matibabu.
Ijya kadi yo kwenda kwivuza usanga bayifise.
Maana yake ni kwamba hatuna haraka ya kwenda.
Bisobanura ko ntitwifuza kugenda n'ingoga.
Kwa hiyo kama huna haraka ya kwenda mbinguni,
Nimba utifuza kugenda mu ijuru,
maana yake unatamani kuishi na sisi.
wifuza kubana natwe.
Na kama unataka kuishi na sisi
Nimba wifuza kubana natwe
ili tufaidi uwepo wako,
kugira ngo tunezererwe na wewe,
ili tuenjoy kuwa na wewe,
kugira ngo tunezererwe kubana nawe,
kitakachokufanya uwe sawasawa
ikizokubwira kubwira ube neza
ni pale utakapokuwa ndani ya Mungu wetu tunayehubiri habari zake.
ni hajya uzoba uri mu Mana y'iyo twama tuvuga.
Ni pale utakapokubali Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
Ni hajya uzokwemera ko Yesu aba umwami n'umukiza wawe.
Ni pale utakapoishi maisha matakatifu.
Ni hajya uzobana ubweranda.
Kwa sababu tunaposema maisha matakatifu,
Tuvuga ubuzima bw'ubweranda,
hayo maisha matakatifu tunamaanisha nini?
tuvuga iki ubuzima bw'ubweranda?
Unajua watu wanafikiri kuishi maisha matakatifu ni kuwa mpole.
Abantu biyumvira ngo kubana ubweranda no gutekereza.
Unamuuliza mtu, kwa nini umekuwa mpole sana?
Kubera ko umubajije kubera ko uciye bugufi, ngomba kubana ubuzima bw'igikristo.
Anasema nataka kuishi maisha matakatifu. Kuishi maisha matakatifu ni kuishi vizuri na sisi.
Kubana ubuzima bw'ubweranda rero ni kubana neza natwe.
Ndio maana Biblia inaposema kuna watu watavikwa taji,
Niho Bibiliya ivuga ngo harimo abantu bazokwambika urugori.
utavikwa taji kwa sababu ulifaulu kuishi na sisi.
Uzokwambika igisibo kubera ko watsinze kubana natwe neza.
Ukiferi kuishi na sisi,
Ubanye natwe neza,
huo utakatifu unausemaje?
none ubwo unaniwe no kubana natwe, ubwo bweranda buvuga gute?
Kwa sababu tukisema huyu ni mtakatifu,
Tuvuze duti uyu ni umweranda,
maana yake hatuibii sisi,
ntaririmbira twebwe,
maana yake hatembei na wake zetu au na waume za watu,
ntagenda aragendana n'abandi bagore b'abandi, abagabo b'abandi,
maana yake hagombani na sisi.
ntagira ingorane natwe.
Yaani unapoishi vizuri na sisi,
Ubanye neza natwe rero,
hicho ndiyo kipimo cha utakatifu.
icyo rero cyo gipimo cy'ubweranda.
Utakatifu haupatikani kwa kuimba tu.
Ubweranda ntibuvana no kuririmba na gatoya.
Utakatifu haupatikani kwa ninavyohubiri kama hapa.
Oya, ubweranda ntibuvana nuko niko ndigisha.
Utakatifu ni maisha unayoishi na wenzako pale kwenye familia.
Ubweranda n'ubuzima ubana n'abantu hajya mu muryango.
Ndio maana kuna watu tunawaita Wakristo,
Nicyo gituma hari abantu twita abakristo,
lakini kwa sababu wameferi kuishi na wenzao kwenye familia,
kubera bananiwe no kubana n'abantu mu muryango, imiryango yabo yarabanse.
familia zao zimewakataa. Umewahi kuona mtu anakuja kuimba hapa mbele,
Uramaze kubona umuntu amaze kuza kuririmba hano imbere,
alafu watu wa familia yake wanashangaa,
hama ab'umuryango we bagatangara,
wanasema hivi kanisa limekosa watu mpaka huyo kweli?
abantu bakavuga ati ishengero ryabuze abantu mpakuri aririmbe kabisa.
Yaani watu wa familia wanasema hivi, huyo anapiga vyombo vya kanisa, hivi wanamjua kweli?
Abantu b'umuryango bavuga ati ariko bamwemeye kuvuza ibitari baramuzi kabisa.
Kuna wengine hata wanapangwa kuhubiri,
Harimo abandi bakurikirana ku inyigisho,
akisimama hapa mbele watu wa familia yake wanasema jamani,
iyo ahagurutse ajya imbere umuryango we ukavuga ati yemwe,
yaani mchungaji amekosa watu mpaka tuwekee shetani yule kweli?
ati umukozi w'Imana yabuze umuntu yigisha mpaka ashire burya shetani.
Yaani unashangaa mtu anahubiri watu wa nyumbani mwake hawaitikii amen.
Umuntu akigisha abo mu muryango we bakati ko bikose sivyo.
Wale ambao hawamjui ndio wanaitika amen.
Bajya batamuzi nibavuga ngo amina.
Wale wa nyumbani mwake wanasema shindwa shetani.
Abajya bo muhira bakavuga ati shetani tsindwa,
Maana ameferi kuishi na watu wa nyumbani mwake.
kubera yananiwe no kubana n'umuryango wiwe.
Yaani watu wa nyumbani mwake wanamuona ni mpagani.
Abo mu muryango wiwe babona ko ari umupagani,
Alafu hapa kanisani tunamuona mtu wa maana.
hano tukabona ko ari umuntu w'agaciro.
Hapa kanisani tunampa na Bwana sifiwe.
Hano mu ishengero tukavuga tuti Bwana wetu asifiwe.
Hapa kanisani tunampa aombe.
Nta mu ishengero tukamuhereza agasenga,
Hapa kanisani anaimba na kucheza.
araririmba agaceza agatamba.
Lakini kule nyumbani walishamfuta
Hariya muhira baramaze gucisha mu murongo, kubera imibereho abayeho muhira
kwa sababu tabia anazoishi nyumbani hazina picha ya Ukristo kabisa.
ntizerekana ubukristo na gatoya.
Lakini akiwa hapa ni mtu wa kupretend na kudanganya watu.
Ariko ari hano ni umuntu wo kwigerageza hamwe no kubesha abantu.
Akiomba hapo utasikia na mkanyaga shetani.
Ariko arasenga kumva ariko arahonyora shetani.
Shetani mwenyewe anasema he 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 he.
Shetani akavuga ati hey, ibyo uriko uragira ni biki?
Anasema usinikanyage.
Reka kumponyora.
Endelea kukanyaga, mimi utanikuta nyumbani.
Bandanya umponyora muguza kunsanga muhira.
Maana kule nyumbani sikanyagwi.
Hariya muhira simponyangwa, hariya muhira nta kusenga, hariya muhira nta jambo.
Maana kule nyumbani hakuna maombi. Kule nyumbani hakuna neno. Yaani kuna watu ni Wakristo wakiwa kanisani,
Hariya abantu ari abakristo bari mu rusengero,
lakini kule nyumbani hakuna kuabudu.
hariya muhira nta gusenga, nta guhimbaza, nta jambo,
Kule nyumbani hakuna neno. Kule nyumbani hakuna maombi.
nta masengesho imuhira.
Kwa hiyo wanaukuta Ukristo kanisani.
Bagasanga ubukristo rero mu ishengero.
Lakini kama unatudanganya hapa kanisani,
Nimba uduhenda hano mu rusengero,
alafu kule nyumbani Ukristo haupo, hivi unayemdanganya ni nani?
hariya muhira ata bukristo buriho, uri kurahenda ninde?
Ndio maana mwandishi wa Waebrania anasema, ndugu zangu, asiwepo mmoja wenu mwenye moyo mbovu
Umwanditsi wo muri Waebrania yavuze ati ntihagire umuntu rero w'umutima ugumye kumantaye
wa kujitenga na Mungu aliye hai
yitandukanije n'Imana nzima,
kwa sababu ya udanganyifu wa dhambi.
kubera ko Icyaha.
Kwa hiyo ninapohubiri hapa, ninahubiri utakatifu kwenye maisha yetu ya familia.
Iyo ndiko nigisha hano rero, nigisha ubweranda mu muryango.
Nataka Mungu aonekane kwenye familia zetu.
Ngomba Imana ibonekane mu miryango yacu.
Nataka Ukristo wa kweli uonekane kwenye majumba yetu.
Ubukristo bwacu buboneke mu miryango yacu, mu nzu zacu.
Kwa sababu tukiishi na wewe ambaye huna Mungu ndani yako, watakaoteseka ni wanafamilia.
Nitwabana nawe udafise Imana mutima wawe, abazogira ingorane n'abo umuryango.
Hebu niambie, mtu tunasali naye hata makanisani,
Mbwira, aha turasenga hamwe mu rusengero,
alafu kumbe ni mlevi cha pombe.
hamubona akaba ari imborerwa ya mbere.
Sisi hapa kanisani hatuna shida,
Twebwe no mu rusengero nta ngorane twifitiye.
kwa sababu unakuja hapo umepiga mswaki,
Uza hano mu rusengero wamaze kwiborosa,
umekuja hapa uko sawa.
uza hano uri neza.
Lakini wale wa nyumbani mwako sasa ndio wanateseka na mapombe unayokunywa,
Bariya bo muhiri wawe rero nibogira ingorane n'inzoga ugenda unywa,
ndio wanapata tabu na miharufu unayonuka huko nyumbani,
nibo bagenda bumvise akaya kanuko k'inzoga,
ndio wanateseka na matumizi yako mabaya ya pesa.
nibo bagira ingorane n'ingo rikoresha amafaranga nabi.
Yaani pesa badala ya kunufaisha familia
Aho amafaranga yofashije umuryango
zote zinaishia kwenye ulevi na mambo ya ajabu.
hama yose agahereza hariya mu kunywa n'ibindi.
Ngoja niwaambie ukweli.
Reka nababwire ukuri,
Kuna watu wanasema, mchungaji, kwa nini unasema hivi?
hari abantu kubera iki umukozi w'Imana uvuga uko?
Unajua, tuseme ukweli.
Reka tuvugishe ukuri,
Kuna watu historia yetu
hari abantu turabya kahise kacu, iyo twavuye
tulikotokea, tumetoka kwenye mateso sana.
mu ngorane nyinshi,
Tuliishi maisha ya tabu.
twabaye mu ngorane,
Kuvaa kwetu kulikuwa kwa tabu.
twari dufise ingorane mu kubaho kwacu, twari kubaho twari dufise ingorane, kuryama byari bigoye,
Kula kwetu kulikuwa kwa tabu. Kulala kwetu kwa tabu. Kila kitu kilikuwa shida.
ibyo ari byo byose byari bigoye.
Ashukuriwe Mungu ambaye ametenda muujiza, ametufungulia milango.
Imana ihabwe icubahiro. Imana yakoze ibitangaza, yatwugururiye imiryango.
Tumekuja hapa Marekani.
Twaje hano muri Marekani,
Ndio wengine tumeanza kujifunza kuendesha magari Marekani.
niho benshi twatanguye kwiga gutwaza imiduga hano muri Marekani.
Wengine tumejifunza kula sausage na burger Marekani.
Hano twatanguye gukoresha isosi ikorera neza.
Wengine tumezijulia perfume Marekani.
Hama twatanguye kwica perfume hano muri Marekani,
Wengine tumeyajulia mafuta mazuri Marekani.
amavuta meza moterana hano twayumvise muri Amerikani.
Maana kule tulitoka tulikuwa tunapaka mafuta ya mugando.
Hariya twavuye twisiga ry'amavuta asanzwe,
Yaani tulikuwa tunaishi maisha ya shida.
twaba mu buzima bugoye,
Lakini tumefika, Mungu ametuleta nchi ya ajabu.
ariko Imana yatuzanye mu gihugu gikomeye.
Hivi kuna wakati ukiendesha gari lako unajisikiaje?
Ariko uratwaza igare wiyumva gute?
Yaani kwamba na wewe umezijua na taa zile za barabarani.
Nawe watangwe kumenya ajya amatara kwibarabara,
Kwamba na wewe unaweka nani namna hii afu unaendeshea mkono mmoja.
nawe ugatangwa gushira ku gukora uko twaza uko,
Yaani na wewe unabonyeza kale ka TV ka kwenye gari unachagua nyimbo.
nawe ugatangwa gushirako indirimbo mu igari
Yaani na wewe umeconnect simu yako na Bluetooth, unaongea kupitia spika za gari.
n'isimu yawe, nawe washize muri Bluetooth mu igari, hama ukagenda ukoresha iyo speaker cyangwa utwaza,
Yaani na wewe unachagua magari.
nawe ugatangura gutora igare ugomba,
Unasema leo niende na hii au niende na hii.
ye ntwazi iyi canke ntwazi iriya.
Kutoka kusukuma baisikeli yenye pancha kuja kuchagua magari ya kuendesha.
Hariya wahora utwaza ibasikeri yatobotse,
Kuja kuchagua magari ya kuendesha.
hama ucuraza utora amagare yo gutwaza.
Kutoka kupikia kuni na mkaa,
Uvuye hariya gucana ukoresha inkwi n'umukara, hano ukoresha ishiga ngo hwa, hama indya zigatekwa.
leo unawasha tu paa, chakula kinapikwa. Kutoka kumulika na vile vinani vya moto,
Wakoresha ya makoroboyi,
siku hizi unagusa ukuta tu paa.
hariya uca ufyonda kariya tuyo.
Yaani Mungu ametutoa mbali, ametuleta hapa kwa njia za ajabu.
Imana yadukuye kure, yatuzanye hano mu nzira ikomeye cyane.
Nilikuwa nawaambia wenzenu huko
Nariko ndababwira bagenzi banje hariya,
kwamba wengine hata kuja hapa
abenshi nukuza hano ububeshi bwinshi bwarakoretse.
uongo mwingi ulitumika. Hata kwenye fomu tulijaza uongo.
Ni ku mafomu canke twaravuze ububeshi.
Wengine tulijaza wazazi walikufa wote, kumbe
Benshi twaravuze ngo ababyeyi barapfuye kandi bariho,
nao wanaomba kuja.
kandi ngo tuze hano.
Wengine tulijaza uongo kwamba natafutwa, nataka kuuawa, kumbe hamna.
Benshi twavuga ngo ndi bariko barampiga kugira ngo banyice.
Lakini pamoja na uongo uliojaza,
Ariko nubwo wagize ububeshi ukuzuza bijya,
Mungu alijua nia yako ni nini.
Imana yari izi intumbero yawe ni iyahe.
Mungu alijua nia yako sio kuja kuua watu.
Imana yari izi ko intumbero yawe atari iyo kuza kwica abantu.
Mungu alijua unakuja kutafuta maisha yako na ya ndugu zako.
Yari azi ko uze kurondera ubuzima bwawe n'ubwa mugenzi wawe.
Fomu zako za uongo uongo,
Ifomu zawe z'ububeshi rero
Mungu akazifunika hivyo hivyo zikabarikiwa.
Imana iremera ziremegwa,
Yaani ukapita hivyo hivyo, leo uko hapa.
urarengana none uba uri hano.
Na mimi nikutangazie, shetani asikushitaki
Reka nakubwire, shetani ntakurege.
kwamba Mungu amekusamehe, anza ukurasa mpya.
Imana yarakubabariye, tangura bisha rero.
Yaani Mungu alifungua milango wewe ufike hapa.
Imana yarugura imiryango kugira ushike hano,
Yaani alikutoa kwenye maisha magumu ili ufike hapa.
yagukuye hariya mu ngorane kugira ushike hano.
Sasa kinachonishangaza, yaani baada ya kufika hapa, badala ya umwabudu Mungu katika roho na kweli,
Ikintangaza rero, tumaze gushika hano cyangwa umaze gushika hano, aho ko duhimbaza Imana mu mpwemu no mu kuri,
wengine ndio wameacha kanisa kabisa.
abamwe baramaze guta amashengero,
Wengine walikuja sio walevi, siku hizi cha pombe kweli kweli.
bamwe ntibaboregwa ariko uno munsi ni imboregwa,
Wengine walikuja watakatifu, siku hizi ni malaya, mpaka shetani anamwambia
bamwe barabagorotse ariko uno munsi n'abamaraya.
pamoja na ushetani wangu.
Bavuga ko bati ngo nubwo ari na shetani wanje,
Shetani anasema hapana, we umeni overtake.
ati shetani akavuga ati oyaye wewe wantwaye ibyanje byose.
Yaani kuna vitu unafanya hata mimi shetani umenizidi.
Hari ibyo ukora ukarenza na shetani.
Unajua kuna watu wanafanya vitu mpaka shetani anasema du.
Hari abantu bakora ibyaha magana shetani akavuga ati ariko
Yaani mpaka shetani anasema huyu ndo alistahili kuwa shetani.
ati uyu ni we yari akwiye kuba shetani.
Kwa sababu shetani dhambi aliyoifanya ni moja tu.
Satani icyo yakoze ni kimwe gusa,
Dhambi ya shetani ilikuwa kutamani kiti cha mzee,
yagombye gutwara burya burongozi
ili na yeye akalie kidogo pale kwenye kiti cha mzee.
kugira ngo nawe nyine yicare hariya hejuru.
Mungu akasema ungefanya dhambi nyingine ningekusamehe, ila kiti changu.
Imana yavuga ati wakoze byinshi ndakureka ariko ibi.
Kwa hiyo kuna watu ambao ulitegemea
Harimo abantu rero wari wizigiye
kwa jinsi Mungu alivyomtendea maajabu mpaka amefika hapa Marekani, ungetamani unimuone anaishi maisha ya kiroho.
nk'uko Imana yagukoreye ibitangaza, amaze gushika no muri Marekani, wabona wifuza kugira ngo ubone ari muri mpwemu,
Ungetamani umuone mtu wa maombi.
umubona ari mu mpwemu ariko arasenga,
Ungetamani muone mtu wa ibada.
ari umuntu asenga Imana,
Lakini sasa yuko busy.
ariko uno munsi ari busy canke afise ibimugora.
Ni kweli tunapaswa kuzitafuta dola,
Ariko tutegereza kurondera amahera n'ivyo canke amadolari,
lakini zisikutenge na Mungu aliye hai.
ariko ntibiguteranya n'Imana nzima.
Yaani ibada kiwe kipaumbele chako.
Amasengesho aba imbere canke kugenda gusenga kuba imbere.
Ukifikiri utatafuta dola kuwazidi wazungu,
Uriyumvira ko ushobora kurondera amafaranga gusumvya abazungu?
wazungu wamezaliwa nazo
Abazungu bavukanye amahera, n'uno munsi bacarondera, Bapfa kandi bakiyarondera.
mpaka leo wanazitafuta na wanakufa wanazitafuta. Kuna watu hapo mmekaa zaidi ya miaka 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Harimo abantu bakuvye mu myaka 5 gushika kuri 10 babaye hano.
Si saa hizi ungekuwa umenunua ndege.
Ntuba bamaze kugura indege none?
Si saa hizi ungekuwa umenunua siti moja ya kwako wewe.
Ntuba bamaze kugura basi aho ushobora kwicara wewe?
Na wazungu walivyo na akili nyingi.
Abazungu ngo bafise ubwenge bwinshi,
Ulipofika hapa wamekutwisha madeni.
abo bagize bagukoreye imitwaro canke amadeni.
Yaani ukiangalia gari lako deni.
Uguze igare ryawe ni deni,
Ukiangalia nyumba unayoishi deni.
inzu uri kubamwo ni deni,
Yaani madeni kila kona.
amadeni rero ahariho hose.
Alafu na nyie mnavyopenda kujificha ficha,
Mwebwe uko mukunda kwinyegeza rero,
mkipiga picha mnatuma Afrika, mtuambie ukweli.
Mugaca mugira amapica ngo pye, mugaca muturungikira ntimutubwire ukuri.
Yaani unasimama kwenye gari alafu unasema hii gari yangu.
Ugaca uhagarara impande y'igare ukavuga uti ni rwanje rero,
Unasimama kwenye ukuta wa nyumba unasema hii nyumba yangu.
ugahagarara impande y'urukuta canke y'igisiro ryawe uti ni rwanje.
Watu wa Afrika wanajua una magari, una nyumba.
Abo muri Afurika bakavuga turafise igare, turafise n'amazu,
Hawajui vyote hivyo ni madeni.
ivyo byose n'amadeni.
Ndio maana wakiwaomba hela mkiwanyima wanasema wanatunyima wakati wana hela.
Iyo mufise amafaranga babaseze mukabima bavuga ati batwimye bafise amahera.
Ngoja niwaambie Waafrika mnaoniangalia kwenye mtandao,
Reka nababwire Abafurika mumbona hajya ku mitandao, aba bantu mubona bose
hawa watu mnawaona hapa, waombeeni sana.
mubasengere rwose.
Wakisema hawana hela, waelewe hawana hela.
Bavuze nta mafaranga bafise, batahure nta mahera.
Wakisema nipe muda kidogo, waelewe.
Bavuze ati mu mwanya mutoya batahure.
Haya magari wanaopiga nayo picha mengi wanadaiwa.
Ibi byose bagenda bifotoranya byinshi n'ibyo basabwa.
Hizi nyumba wanapiga nazo picha nyingi za madeni.
Ibi byose bagenda bifotoza ngo ni iby'amadeni.
Kwa hiyo wasiwatishe na magari, hawa ni wana madeni.
Aba n'abamadeni niba bahende n'amagari ngo bafise.
Wakikutumia dola 50 mshukuru Mungu.
Iyo bakurunga idora 50 shima Imana.
Wakikutumia dola elfu ngapi mshukuru Mungu.
Iyo bakurungiye angahe shimira Imana.
Usiseme amenitumia dola 200.
Uzuba bati mbe yanungikiye amadolari 200.
Hizo zenyewe wamejinyima sana.
Aho nawe nyene yigoye.
Kwa sababu watoto wanatakiwa kusoma, umeme unamtafuta, gesi inamtafuta, matibabu yanamtafuta, gari lake linatakiwa insurance, afya yake anailipia.
Abana bategereza kugenda kwiga, hama amatara aramurondera, ugucana gesi biramurondera, kugenda kwivuza biramurondera, igare irarondera uburinzi, byose.
Alafu watu hawajui hivyo.
Abantu ntibatahura ivyo.
Ngoja mimi niwasemee kwa niaba yenu.
Reka nabavugire rero mwebwe.
Najua nyie hamwezi kuwaambia ndugu zenu walioko huko.
Mwebwe ntimushobora kubabwira bariye bari hariya.
Mimi niwaambie, mkiwatumia hela washukuru sana.
Nababwiye mubarungiye amafaranga bakwiye gushima.
Mkiwasaidia ujenzi washukuru sana.
Iyo bafashe kubaka nibashime.
Mkiwasaidia kuoa ndoa zao washukuru sana.
Iyo babafashe kukubaka kwabo bashime.
Wasifikiri mnajifunika dola, mnalalia dola, mnaishi dola.
Ntibiyumvire ko muryama mwifuza amafaranga canke muryama mu mafaranga.
Dola mlizonazo zinapatikana kwa shift.
Amafaranga muronka muraronka mukoze mubize icuya.
Mama natoka, baba naingia.
Umuvyeyi aragenda, umushinga akagenda, canke akinjira uwundi agasohoka.
Baba natoka, mama naenda.
Umuvyeyi arasohoka, umushinga akinjira.
Kwa hiyo Mungu amewaleta.
Imana yabazanye.
Mimi nilitarajia mumshike Mungu katika maisha yenu.
Nari nizige ko mutegereza gufata Imana mu bugingo bwanyu.
Ndio maana katika vitu ambavyo nimeshukuru leo, nilipoona vijana wanaimba mahali hapa, nilipoona vijana wanaimba wanamtumikia Mungu katika nchi iliyochanganyikiwa, katika nchi ambayo vijana hawataki Mungu tena, katika nchi ambayo vijana wametekwa na shetani,
Ivyo rero nshima uno munsi, mbonye urwaruka ruririmba hano, bariko barakorera Imana urwaruka hano, mu gihugu cyamaze patopo, mu gihugu urwaruka rutarondera Imana, mu gihugu urwaruka rwamaze gutwarwa na shetani,
lakini wewe Mungu amekushika.
Imana we yaragufashe.
Wewe upo kanisani leo unamtukuza Bwana.
Wewe uri mu ishengero ushima Imana kandi uhimbaza Imana.
Hebu mtikise jirani yako, mwambie usijitenge na Mungu aliye hai.
Uvuga uti sindova ku Mana nzima, ntuve ku Mana nzima,
Mwambie usijitenge na Mungu aliye hai. Au uendelee kumwimbia na kumtukuza Bwana.
ubandanye kuririmba no guhimbaza Imana, ureme kuririmba no gushima imbere y'Imana.
Uendelee kuimba na kuruka mbele za Bwana, kwa sababu Mungu ametutendea mambo makubwa.
Imana yadukoreye ibikomeye.
Watu wakisema hao wanacheza wanazidisha,
Abantu bakavuga ati aba baratambye bararenze.
waambie hujui Mungu alikotutoa.
Umubwira uti ntuzi uko Imana yadukuye.
Waambie hujui Mungu alivyotutendea mema.
Mubwira uti ntuzi ingene Imana yadukoreye ibikomeye.
Waambie hata hapa hatujacheza bado tunapasha.
Ati rero ntitwari bwagire, ntitwari bwatambe.
Waambie hapa tunafanya mazoezi bado yenyewe.
Ati turiko turitegura ntituratamba rero.
Mwambie jirani yako bado yenyewe inakuja.
Ati mubwire mugenzi wawe ati biriko biraza.
Waambie tutamwimbia Bwana kwa nguvu zetu.
Tuzoririmbira Imana n'inkomezi zacu zose.
Waambie hata watu wakitusomea, hata watu wakitusema, hawajui Mungu aliyetutendea.
Abantu ntibatuvuga, abantu ntibatuvuga, ntibazi ibyo Imana yadukoreye.
Kuna siku moja Daudi aliimba akacheza.
Hari igihe Dawudi yaririmbye aratamba.
Kuna mtoto mmoja wa mfalme mmoja aliyefukuzwa kwenye ufalme,
Hariho umwana umwe w'umwami umwe, umukobwa w'umwami aratangara,
akawa anamshangaa Daudi. Akasema, we Daudi mfalme unacheza namna hii?
avuga ati Dawudi ariko aratamba ari umwami kurya
Akasema, unaaibisha ufalme.
utetereze ubwami.
Daudi akamwambia, nacheza mbele za Mungu
Dawudi aramubwira ati ndirimba imbere y'Imana,
ambaye alimuondoa baba yako akaniweka mimi.
Imana yakuye data agashiraho jewe,
Akasema nikicheza mbele ya huyo Mungu, yani hata mkisema ni mwenda wazimu sawa, hata mkisema hiyo, maana siku hizi kuna watu wanajifanya masekretari wa Mungu.
ndiko ndaririmba imbere y'iyo Mana. Nawe uvuga uti jewe ndi umusazi nta ngorane. Abantu harimo abantu bigira ngo ni abasekreteri b'Imana canke abanditsi b'Imana.
Utasikia hiyo Mungu hapendi.
Ukavuga ngo ivyo Imana ntibikunda.
Unamuuliza umeonana naye wapi alikokuambia sipendi?
Ati Imana yakubwiye ryari ngo ivyo ntibikunda?
Yaani watu wana kiherehere kujiingiza kwenye ofisi ya Mungu.
Abantu bakinjira muri ofisi y'Imana.
Yaani kuna watu wanamfanya Mungu ni wa kwao.
Hari abantu bigira ngo Imana ni iyiwabo.
Utasikia wanaocheza hivi mbinguni hawaendi.
Abatambuka mw'ijuru ntibazogenda.
Unamuuliza wewe ndio utakaa mlangoni kuingiza watu.
Ni wowe uzokwicara ku muryango kugira winjiza abantu.
Unamuuliza aliyekwambia Mungu ni baba mkwe wako ni nani?
Uzobwira ngo Imana ni uwawe ninde?
Mwambie Mungu ninayemtumikia ninamjua.
Imana nkorera jewe ndayizi.
Mwambie Mungu ninayemwimbia lazima nimwimbie.
Imana ndirimbira reka ndayiririmbire.
Amenitoa kwenye makambi ya wakimbizi.
Yankuye hariya mu nkambi z'impunzi.
Amegeuza jina la wakimbizi.
Yankuye mu izina ry'impunzi.
Sasa hivi siitwi mkimbizi, naitwa mhamiaji.
Ubu sindi impunzi ariko ni uwidegembya cyangwa mu gihugu cya gatatu.
Ndio maana nimewaambia wenzenu jana,
Nijoro nabwiye abantu bene data, guhera uno munsi
kuanzia leo, hebu mwambie jirani yako kuanzia leo.
mubwire mugenzi wawe uti guhera uno munsi, guhera ubu nyene,
Mwambie sitaki kusikia neno wakimbizi.
sinifuza kumva ijambo impunzi.
Mwambie mimi sio mkimbizi, ni mhamiaji.
Jewe sindi impunzi, ndi uwidegembya.
Mwambie mkimbizi haombi visa.
Umukimbizi ntasaba visa canke
Mkimbizi habebwi na mandege na kuletwa.
umukimbizi ntazagwa n'indege no gushika hano.
Mwambie mimi ni mhamiaji.
Jewe rero nduwaje hano,
Nimehama kutoka Afrika, nimekuja Amerika.
nazanywe kuva hariya muri Afurika gushika hano muri Amerika.
Mwambie niheshimu kuanzia leo.
Unyubahe guhera ino saha, mubwire
Mwambie koma kuniita mimi mkimbizi.
uhagarare kunyita ko jewe ndi impunzi.
Mwambie mimi ni mhamiaji.
Jewe ndi uwazanywe nk'uwe hariya nkashika hano.
Wahamiaji, haleluya.
Amen, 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 amen.
Kwa sababu ngoja nikuulize kaswali ka ufahamu.
Reka ndakubaze akajambo k'ubwenge.
Wale mnaoamini nyie ni wakimbizi.
Bajya mwiyumvira ngo mbwege n'impunzi.
Sasa tuwaambie kwamba nchi ulikotoka kuna amani.
Reka tubabwire ngo igihugu wavuyemo kirimo amahoro.
Kwa hiyo tukukatie tiketi urudi.
Reka tuguhe itike hamusubire.
Unakataa nini tena kurudi kwenu wakati ni mkimbizi?
Wankiriki gusubira hariya kandi wewe uri impunzi.
Mwambie jirani yako mimi sio mkimbizi, ni mhamiaji.
Mubwira uti jewe sindi impunzi ariko n'uwazanwe.
Nimehama.
Narazanywe, naravuye hariya ndaza.
Sasa huyo Mungu aliyekuwezesha kufika hapa,
Iyo Mana yagufashe gushika hano rero,
usijitenge na huyo Mungu aliye hai.
ntuwivane kuri iyo Mana nzima.
Endelea kumtumikia Mungu.
Bandanya gukorera Imana,
Endelea kumwabudu Mungu.
bandanya guhimbaza Imana
Usiku na mchana mwabudu yeye.
mu gatondo, mw'ijoro muhimbaza Imana.
Nimalize kwa maneno makali kidogo.
Reka mvuge ku majambo aya makeya.
Maana hapa nimekufariji mpaka umeshangilia.
Wewe naguhumurije hama uravuga uti ko ni iby'ukuri.
Ngoja nishushe nyundo kidogo.
Reka rero nkubite n'inyundo.
Hata kama hautashangilia nitaishusha kavukavu.
Ariko nawe utaza kuvuga uti ko bikose, ngomba nurutse rero inyundo canke nyundo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu wako watu tusipowashushia nyundo,
Hariyo abantu rero tutazanye rero ibigumye,
mtawatesa watu mnaoishi nao.
abantu murababaza bo mubana.
Kwa sababu ukijitenga na Mungu aliye hai,
Iyo wikuye ku Mana nzima,
kwa sababu ndani ya
imbere y'Imana rero,
Mungu kuna package.
mu Mana harimwo rero ibitekeye canke byacu, harimo urukundo,
Kuna upendo ndani yake, kuna matunda yote ya Roho Mtakatifu ndani yake.
harimo ivyamwa byose bya Mpwemu Yera.
Na tunda moja ambayo linakaa ndani ya mtu ambaye hajajitenga na Mungu
Hama icamwa kimwe ikiba mu muntu atitandukanije n'Imana,
linaitwa utu wema.
ribana ubuntu bwiza cyangwa kubana ubuntu mwiza, umuntu mwiza,
Waingereza wanasema goodness,
ya kubana neza,
yani utu wema.
kuba umuntu,
Yani ile utu ukiwa ndani ya mtu unamfanya huyo mtu awe na akili timamu,
uburya buntu uri mu muntu bugira uwo muntu agira ubwenge bukwiye,
aishi na wenzake akiwa na akili timamu,
abane n'abandi afise ubwenge bukwiye,
aishi na wenzake akiwa na moyo wa huruma,
abane n'abagenzi be afise urukugira neza, agira kwiyumvira abandi.
aishi na wenzake akiwa na moyo wa kujali. Utu wema unakupa ubinadamu.
Ubuntu rero bukugira Umuntu
Unakufanya wenzako wasijute kuwa na wewe.
abantu bigatuma abantu
Lakini ukijitenga na Mungu aliye hai,
bagomba kubana nawe. Ariko witandukaniza n'Imana nzima,
maana yake ule utu unaondoka,
burya buntu rero buragenda,
unakuwa limunyama lenye miguu miwili.
ugaca uba igikoko cy'amaguru abiri.
Ndio maana kuna vitu utavifanya
Harimo rero ibintu uriko urabikora
wenzako watakuwa wanaumia sana, lakini kwa sababu huna utu ndani,
abantu bariko barababara cyane, kubera udafise ubuntu muri wewe, ukabona ari ibisanzwe.
wewe unaona vitu vya kawaida tu. Umewahi kuishi na katoto ambako utu umeondoka ndani yake?
Uramaze kubana n'umwana yavuyemo ubuntu bwiwe,
Utajuta kukazaa.
uzokwifuza icyo kabyariye.
Kuna tutoto, mimi nataka nikwambie, ndio maana nawashukuru vijana ambao bado mnaendelea kuja kanisani.
Hariho ubwana ngoma ndakubwira, nico gituma nshimira urwaruka mubandanya muza mu ishengero, bandanya mufata Yesu.
Muendelee kumshika Yesu. Kuishi na kijana aliyekataa Mungu kwenye maisha yake,
Ubanye n'umwana yanse Yesu mu buzima bwiwe,
kuishi na kijana anayekataa kanisa,
ubanye n'umwana yanse ishengero,
kuishi na mtoto ambaye hataki kuhudhuria ibada.
ubanye n'umwana atagomba kuza kumva ubutumwa.
Ngoja nitumie maneno magumu kidogo.
Reka mvuge amajambo agumye gatoya.
Hako ni kanyoka kwenye familia.
Iyo ni inzoka mu muryango,
Wakati wote katakung'ata,
aho umwanya uwo ari wo wose kazogucakira,
wakati wote kataleta matatizo hapo ndani.
umwanya uwo ari wo wose kazozana ingorane aho mu muryango.
Katoto kasiko na hofu ya Mungu ndani yake,
Akana kadafise gutinya Imana, abavyeyi muzogira ingorane nawe.
wazazi mtateseka nako. Kuna twingine ndo tumeanza kuvuta madawa ya kulevya.
Harimwo bamwe bamwe batangwa kunywa ibiyayura umutwe,
Kuna twingine tumekuwa tulevi, kazi zao zote mishahara inaishia pombe.
hama ugasanga bamwe ni imboregwa n'umushahara ukaba waragiye.
Kuna twingine tumeanza kubeba na vyombo vya nyumbani tunaenda kuuza.
Harimo n'abandi bamaze gutwara ivyombo byo mu nzu bakagenda kudandaza,
Kuna twingine tunaondoka na magari yamerudi yamegongwa, mara kameuza matairi.
bakagenda batwaye amagare akomeye akaza yagonzwe.
Kuishi na katoto hakataki Mungu,
Ubanye n'umwana atagomba Imana,
hako ni kanyoka ndani ya familia.
iyo ni inzoka mu muryango.
Sasa hao ni watoto.
Abo ni abana.
Sasa nenda uishi na kamama hakataki ibada.
Ubwo genda ubane rero n'umuvyeyi cyangwa umupfasoni atagomba gusenga.
Uishi na kamama hakataki maombi, hakataki kwenda kanisa, kapo tu nyumbani kuangalia TV.
Ubanye n'umupfasoni atagomba gusenga, atagomba kuza ku rusengero, yibera muhira kuraba TV gusa.
Nataka nikwambie baba, unaishi na kamuke kanyoka, wakati wote katakung'ata na kukusumbua.
Ngoma nakubwire wewe papa, ubana n'inzoka, umwanya uwo ari wo wose akazogucakira.
Tumama twa hivi tumejaa kisirani, tumejaa hasira hasira.
Bakaba bafise inzigo, bafise ishavu.
Yaani usikaonye kidogo kwamba hapo umekosea, kamezira.
Ni ukuvuga ubonye ikosa ritoya kagaca kakanka,
Kanaweza kukuzushia na uongo kakaita polisi kwamba umekatishia.
kagaca kakubesha, kakavuga na polisi,
Maana hakana hofu ya Mungu ndani yake.
kuko ntigafise gutinya muri we Imana.
Ndo uto nilikuwa naongea leo asubuhi.
Nibyo niko navuga mu gatondo.
Tumama twa hivyo tumetuletea matirio nyumbani sio ya kwetu.
Abo rero abavyeyi nk'abo batuzaniye ingorane mu muryango,
Yaani tumetuletea watoto sio wa kwetu.
bakatuzanira abana atari ab'iwacu.
Yaani kama kamezana wanaume wengine huko, lakini mko nao hapo nyumbani.
Yabyaye n'abandi bagabo kandi muri kumwe aho mu nzu,
Alafu kanakazana tu, huyu mtoto ni wa kwako.
akavuga ngo uyu mwana ni uwiwawe, ntubona ko ijisho musa?
Anasema huoni kichwa mnafanana. Unaangalia kwenye kioo unaona huoni mnapofanana.
Urabye mu kiyo ukabona ntimusa.
Anasema kama huoni kichwa angalia kisigino.
Nimba utabona umutwe raba hariya.
Unajiuliza nishindwe kurandisha mwili wote nikarandisha kisigino.
Ati rero ndabe hose ngende kuraba hariya.
Kumbe baba wa hako katoto yuko Kentucky.
Na umwana muvyeyi w'uwo muntu aba ari muri Kentucky, se w'umwana ari muri Arizona.
Kumbe baba wa hako katoto yuko Arizona. Lakini unakana kama mama hapo nyumbani ni kanyoka.
Ukabana n'umuvyeyi ngaho mu nzu ari inzoka,
Twingine ndo kana kuibia na hela kanapelekea waume zake ambao kaliwacha Afrika.
ugasanga n'amafaranga akarungikira abagabo babo kashize hariya muri Afurika.
Wapenzi ya wake ambao kaliwacha Afrika.
Abantu base muri Afurika
Kanachukua hela kanawapelekea.
gafata amafaranga akabarungikira muri Afurika.
Unajiuliza hela zinaishia wapi humu ndani?
Amafaranga agenda he ngaha mu nzu?
Kumbe kana wanaume Afrika.
Gafise abagabo hariya muri Afurika.
Kanawajengea nyumba, kanawafanyia kila kitu.
Kabubakira inzu n'ivyo ari byo byose bijya.
Mwanaume unatumika, lakini kamama kanyoka kanakusumbua humo ndani.
Umugabo urakora, ariko umugore w'inzoka akaguma kugira ingorane.
Sasa ako ni kamama sasa.
Uwo ni umugore we.
Njoo kwenye vichwa ngumu wanaume.
Reka rero kuri bajya bagabo bafise imitwe igumye,
Upate mwanaume hataki Mungu, hataki kanisa, hataki maombi, mama utaisoma namba humo ndani.
ubonye umugabo atagomba Imana, ntagomba ishengero, ntagomba gusenga, wewe rero mama uzogira ingorane mu muryango.
Wababa wa hivi waliojitenga na Mungu aliye hai,
Abagabo nk'abo batandukanije n'Imana nzima,
unashangaa amekuwa malaya kuliko shetani mwenyewe.
uratangara, ni umumaraya gusumbya shetani.
Pesa zote mnazotumika
Amafaranga yose mukorera yihereza abagore gusa.
anahonga wanawake tu. Aliwacha wanawake watano Afrika,
Yasize abagore batanu muri Afurika,
wote anawajengea nyumba na wasomeshea watoto wao.
aguma abubakira inzu, abasomeshereza n'abana.
Unamuuliza mume wangu, sasa hela zote zinaenda wapi?
Kamubaza ati: "None mugabo wanje, amafaranga yagiye hehe?
Tunatumika usiku na mchana, mbona hela hatuzioni?
Dukora mu ijoro ku murango ko tutabona amahera?"
Ah, niko na miradi Afrika, niko najenga Afrika.
Jewe ndafise ibyo niko ndakora muri Afurika, ndiko ndubaka muri Afurika.
Nitumie nyumba ya hiyo unayojenga.
Reka rero ndungikira inzu uri kurubaka hariya ndabe.
Ah, nitakutumia, tulia.
Wewe rindira nzokurungikira.
Kumbe na nyumba siketi, kumbe na nyumba magauni ziko kule Afrika.
Ariko abafise inzu, afise inzu iriya maraya hariya muri Afurika ziriyo.
Mama unatumika, kumbe unatumikia wanawake wenzako.
Uriko urakora wewe muvyeyi, kumbe uriko urakora abandi bavyeyi hariya.
Mwanaume hana huruma hata kidogo.
Nta n'ugutinya gatoya canke ikigongwe.
Yaani anafanya vitu vya ajabu kwenye familia.
Akora ibintu bikomeye mu muryango bigoye.
Kuna wamama wengi mioyo yenu inavuja damu.
Nico gituma kenshi mubabara cane.
Kuna wamama wengi mna pressure, ni Mungu anawasaidia.
Harimo benshi mwamaze kurwara pressure canke
Kuna wamama wengi mmejaa mawazo, hamna kwa kwenda.
mufise ivyiyumviro vyagiye kubera mudafise iyo mugenda,
Ni kwa sababu ya mateso ya mume wako aliyejitenga na Mungu.
kubera ko umugabo wawe yavuye ku Mana.
Mwanaume aliyejitenga na Mungu aliye hai ni mateso ndani ya familia.
Imana, umugabo yavuye ku Mana ikomeye, uwo ni ingorane mu muryango.
Unaumia, lakini utafanyaje?
Urababara none ukuri.
Alafu wanaume wengi wasumbufu.
Abagabo benshi rero bagorana, mvuze benshi, harimo ariko hariho bakeya, Abakeya abandi batagorana mu muryango.
Nimesema wengi, manake wapo wachache ambao sio wasumbufu. Sasa ukichukia wewe, kwa nini umejiweka kwenye wengi?
Kubera iki wavuze muri benshi?
Kwa nini usijiweke kwenye wachache?
Kubera iki utishira muri bakeya?
Mimi nimesema wengi wasumbufu, wanazalisha wake zao watoto wengi chapu chapu.
Je navuze benshi abagorana, bakabyara abana benshi,
Anamzalisha mama watoto watoto watoto,
abana bakaguma bagenda bakurikirana,
ili akimsumbua mama shindwe kwenda.
kugira ngo niyagira ingorane cyangwa umuvyeyi avuga ati ntihagire azogenda.
Huyo mama ataondokaje? Watoto wako sita hapo nyumbani.
None uwo muvyeyi azogenda gute afise abana batandatu mu nzu?
Ndio maana kuna tutoto tunapigwa makofi ya baba zao.
Ntibizoshoboka. Nico gituma hariyo abana bakubitwa amakofi n'abavyeyi babo.
Yaani katoto kakikosea, we kichwa kama baba yako.
Umwana agize ati: "Wewe meze uku,"
Anasema kichwa kama baba yako.
ngo umutwe nka so wawe,
Katoto kanafinywa masikio, wewe usikii kama baba yako.
wewe ntiwumva nka so wawe,
Twingine tunafinywa, baba yako ananitesa na wewe unitese.
so wawe yangira ingorane nanje meze uku.
Sasa katoto kanasema, sasa mimi kufanana na baba tatizo liko wapi?
Jewe none gusa na data ingorane ziri hega yemwe?
Mateso ya baba mimi ndo nakula makofi.
None ingorane za data ni jewe njya amakofi?
Maana baba yako hawezi kupigwa, kwa hiyo wewe pigwa kwa niaba.
Kubera ko so adashobora gukubitwa, reka wewe ukubitwe rero.
Kwa hiyo mama anateswa,
Umuvyeyi rero akagira ingorane, ariko ntashobora kuva ngaho mu nzu kubera hariho abana bamukikije.
lakini hawezi kuondoka hapo nyumbani. Kuna bodyguard wanamzunguka. Kwa unakuta mama sometimes ameweka mkono kwenye shavu.
Ukaba yihebuye iminsi yose.
Anasema wasingekuwa watoto
Iyo tubataba abana rero, jewe nari kwigira nkava hano.
mimi ningeondoka hapa. Anawaangalia watoto anasema, Mungu nisaidie watoto hawa wakue.
Akaraba abana ati: "Mfasha aba bana bakure."
Sasa wakikua utaenda wapi?
Nibakura none uzogenda he none?
Huyo mwanaume ni wa kwako.
Uyo mugabo ni uwiwawe, uyo umenye.
Akikusumbua weka kale kawimbo.
Niyakubabaza akakugura, shirako rujya ruriri.
Huyo ni chaguo langu.
Uyo ni w'Imana yampaye canke niwo natoye.
Kwa sababu ulijichagulia mwenyewe.
Wewe niwe wicaguriye wenyene, niwe watoye wenyene.
Sisi hatukuweko wakati unachagua.
Wewe igihe mwacagurana siho twari.
Mama mmoja alinipigia simu.
Umuvyeyi umwe yarampamagaye,
Akanieleza matatizo.
arambwira ingorane.
Akasema unanishaurije mchungaji?
None wowe umbwire gute, umpanure gutega mukozi w'Imana?
Nikamwambia hakuna mchungaji atakushauri uondoke.
Nta mukozi w'Imana azokubwira ngo ugende.
Nikamwambia we mama, akasema eh.
Ambwira ati: "Wewe muvyeyi," Avuga ngo isa
Wakati ule mnaishi vizuri, uliwahi kunipigia?
igihe mwabana neza warigeze umpamagara wewe?
Wakati ule anakununulia masimu makubwa makubwa, anakupeleka shopping, analeta minyama na maini hapo nyumbani.
Igihe yakugurira isimu zikomeye, agutwara hariya kugushuma, azana inyama n'ibindi mu nzu,
Munaenda kwenye maduka ya Wachina huko ya chakula, mnakula mpaka mnarudi.
mugenda hariya muri buffet mukarya mugahaga.
Wakati una enjoy ulikuwa utukumbuki sisi.
Igihe winezereza we ntiwatwibuka.
Leo umeingia kwenye matatizo, mchungaji.
Igihe rero winjiye mu ngorane, mukozi w'Imana,
Nikamwambia pambana na hali yako.
ndamubwira bandanye urwana n'iyo ntambara,
Huyo ni chaguo lako mpaka mwisho wa safari.
wewe ni we wamwitoreye kugeza ku rugendo rwa nyuma.
Nikamwambia huo ni msalaba wako.
Uwo ni wo musaraba wawe,
Huo ni msalaba wako, upeleke Goligota.
uwo ni musaraba wawe utwara i Golgota.
Maana ulijichagulia mwenyewe.
Wewe ni we wicaguriye, ni we witoreye wenyene.
Huyo ni chaguo lako.
Uyo ni wewe wagombye,
Huyo ni chaguo lako.
uwo ni wo wagombye wenyene witoreye.
Imba, imba tu hivyo hivyo.
Ego, ririmba, ririmba, ririmba ko ari wewe wamwicaguriye.
Huyo ni chaguo lako. Chaguo lako.
Ya. Amen.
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 Na nikamwambia mama, mna miaka mingapi?
Mwavuze nti, mufise imyaka ingahe mu bantu?
Akasema tumeishi kwenye ndoa miaka 30.
Imyaka 30 tubanye n'umugabo.
Sasa nikasema mume wako tayari ameshakuwa scraper.
Ati rero umugabo wawe amaze kuba ugoye.
Mnafahamu scraper? Yaani magari yaliyochoka, magari chakavu ambayo
Ni ukuvuga ni ijya gari ya janki, ijya gari igenda gutabwa, ijya gari ya janki igenda gutabwa, iyo ngo niyo yitwa scraper canke bijya byatawe by'ibya.
yamepelekwa kutupwa. Yale ndio yanaitwa scraper. Sasa mume wako amekuwa scraper, unataka kumwachia nani hilo scraper?
Ati none ko umugabo wawe amaze kuryogo nanjye umbwire nk'uko
Wakati ule mume wako anatembea kama amechomwa na msumari wa tetanus.
igihe umugabo yagenda uko
Amenyoa nywele kama hondo hondo.
Yari yimosheje nka kurya nyene uko hondohondo,
Amevaa tu suruali, anavulia lambo, anavulia makaratasi, maana tumebana hatuvuki.
Akambara ikirato usanga n'impapuro,
Ulikuwa unasema jembe langu.
akavuga ati uko bikose uyu ni wo mugabo wanje Imana yampaye, uyu ni wowe wanje uyu.
Huyu ndio wa kwangu. Leo umemkongoroa mzee wa watu, center bolt zimekatika.
Ukavuga ati byananiranye ubu,
Halafu unasema unamkimbia. Unamkimbia, unamwachia nani huo msikerepa?
none kugomba kwiruke, none ugomba ubushyire hehe uyo?
Pambana na sikerepa lako.
Bandanya ubane n'iyo gari yaboze yawe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ukiona umekaa karibu na mama amebadilika sura, mwambie ulitaka kwenda wapi?
Nimba ubona umuvyeyi amaze guhindura isura, mubwira uti ubwo mugende hehe?
Mwambie ulitaka kwenda wapi?
Wagomba kugenda hehe? Ubwo mugende hehe wa muvyeyi we?
Lakini sasa kwa nini watese wenzako?
Ariko rero kubera iki ugora bagenzi bawe?
Yaani wenzako wateseke kuishi na wewe ambaye umejitenga na Mungu.
Abagenzi bawe bagira ingorane kubera we wavanye ku Mana.
Yaani hofu ya Mungu haimo ndani yako.
Gutinya Imana ni kuri muri wewe,
Unalesababisha maumivu kwenye miili ya wenzako.
ugatera ingorane mu bugingo bw'abandi.
Kuna wamama wana pressure, msimsingizie shetani.
Harimo abandi usanga bafise ivumbuka ry'amaraso, ntimubeshere shetani.
Kuna wamama wana vidonda vya tumbo, msimshingizie shetani.
Harimo abantu bafise ingorane mu mutima cyangwa mu mubiri, ntimubeshere shetani.
Kuna wamama wana maumivu mengi, wala shetani hahusiki.
Bafise kubabara cyane, ntimubeshere shetani.
Anayesababisha yote, kuna shetani mtu ana miguu miwili, ndiye anayemtesa huyo mama na mawazo mpaka mama anapata pressure na magonjwa.
Hariho shetani muntu ahagarara n'amaguru abiri, uwo ni wagora umuvyeyi, umuvyeyi akagira ingorane akagwara.
Kwa nini usiwafanye wenzako wafurahie maisha?
Kubera iki utokiza abandi kugira ngo banezererwe ubuzima, kugira ngo umuryango wicare neza?
Ili familia ikae sawa, msijitenge na Mungu aliye hai.
Ntimwikure ku Mana nzima,
Msiache maombi, msiache ibada, msiache kumtumikia Mungu.
ntimureke gusenga, ntimureke gusenga amasengesho, ntimureke gukorera Imana.
Ndio maana nilikuwa nawaambia watu wengine,
Nariko nabwira abandi bantu,
na karibia karibia hapo.
ndiko ndaheza,
Nilikuwa nawaambia watu wengine, familia zingine,
nariko nabwira iyindi miryango
nikawa nawaambia ili familia yako ikae kwa amani vizuri,
kugira ngo umuryango wawe ube n'amahoro,
wakati mwingine hebu kuwa na watu wanne kwenye familia yako.
ubane n'abantu bane mu muryango wawe,
Hakikisha familia yako iko na watu wanne
ugerageze umuryango wawe ube n'abantu bane,
ambao watakuwa wanakusaidia.
abantu bashobora kugufasha.
Mtu wa kwanza Pastor atakayekuwa na kutunza kiroho.
Umuntu wa mbere rero Pasiteri cyangwa umwungere wawe azogufasha mu by'impwemu.
Familia nyingi hazina mchungaji.
Benshi usanga bafise umurezi.
Hivi unajua mchungaji, kuna watu wengine hapa hawana wachungaji kabisa.
Harimo benshi badafise abarezi cyangwa abakozi b'Imana.
Hata ukimuuliza wewe unachungwa na nani?
Wewe bakavuga ati wewe winjira he canke ninde murezi wawe?
Hana hata mtu anayemchunga.
Nta murezi bafise cyangwa umukozi w'Imana barera.
Wiki hii anasali kule.
Wibuke agasengera hariya kuri cyumweru,
Akiona wana michango ya vyombo anahama, anahamia kanisa lingine.
abonye hariya bariko baracangisha amafaranga agaca agenda ku kindi cyumweru hariya.
Akiona wana michango ya kulipia renti ya kanisa anahama, anaenda kwingine.
Abonye ati bariko baracangisha amafaranga yo kuriha agaca agenda hariya.
Yaani hajulikani ni mshirika wa nani.
Ntamenyekana ngo ni uw'ishengero iryahe.
Hebu muulize uliyekaa naye, mchungaji wako anaitwa nani?
Uwo mwicaranye mubaze mupasiteri wawe yitwa ngo iki cyangwa umukozi w'Imana yitwa ngo iki?
Muulize, taja jina la mchungaji wako.
Vuga izina ry'umukozi wawe muri kumwe.
Na wengine wanatafuta kisingizio.
Abandi bakarondera ibyitwazo.
Utasikia mimi naishi tu Marekani, mchungaji wangu nilimwacha Rwanda.
Jewe mba ngaha muri Marekani, umukozi w'Imana wa ndamusize ari mu Rwanda,
Utasikia mchungaji wangu yuko Bukavu.
yari muri Bukavu, umukozi w'Imana yandongoye, warandongoye ari muri Kongo.
Mchungaji wangu yuko Kongo. Kule ndo napeleka fungu la 10, kule ndo napeleka shukrani, hapa na sali sali tu.
Hariya ni ho ntanga ikigira cumi, hariya ni ho ntanga amashimwe, aha gusa ndasenga gusa.
Ila akiugua anatuita sisi.
Ariko arwaye ahamagara twebwe, iyo agize ingorane ahamagara twebwe.
Akifiwa anatuita sisi. Sasa kwa nini usiende ulikopeleka mboga?
Kubera iki none utogenda hariya?
Yaani sisi umetuachia ugali, mboga zinaenda Afrika.
Hama wewe dusigarana ubugari, hama imboga zagiye muri Afurika.
Hatukatai kusapoti watu wa Afrika.
Ntituranka gufasha muri Afurika,
Lakini sapoti yako ianzie kwenye kanisa unalosali.
ariko gufasha kwawe gutangurira aho usengera.
Kanisa lako la Marekani ndio kanisa lako.
Ishengero ryo muri Marekani niyo shengero ryawe.
Kule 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 nenda kama mfadhili.
Genda hariya mu bisanzwe nk'umufasha, ushoboye gufasha hariya, ufashe mu byombo,
Kwamba unasapoti ujenzi wao, unasapoti vyombo, lakini zaka unapaswa kuileta kwenye kanisa lako unaposali, ili ukipatwa matatizo tutoe kwenye pesa yako tukusaidie.
ariko hano utegereza kuzana hano usengera. Iyo ugize ingorane dutore kuri hajya watanze tugufashe.
Yaani unataka misiba tubebe sisi, matatizo yako tubebe sisi, ila tukikwambia toa zaka sadaka unasema mimi napeleka Afrika.
Hama iyo ugize ingorane z'urupfu ubaze twebwe, ingorane zawe utuzaniye twebwe. Iyo tukubwiye tanga igira cumi n'isadaka uvuga uti ntwara muri Afurika.
Ila matatizo ukiwa Marekani tushughulike nayo sisi.
Wowe ugize ingorane ngaha tubandanye tugufashe mu ijoro cyangwa ku murango.
Mwangalie jirani wako, mwambie acha ujanja janja.
Reka kugerageza gukoresha ubujanja, reka gukoresha ubumenyi.
Mwambie acha ujanja janja. Maana kuna memba ni wajanja janja.
Hariho benshi usanga bakoresha ubujanja cyangwa ubumenyi bwinshi,
Wanakwepa kutoa cha 10 kwa sababu ya kusingizia natuma Afrika.
bakanga gutanga igira cumi kubera bavuga ngo je ndungika muri Afurika.
Na unajua pastor, inauma.
Urabizi ko ibyo bibabazaga pasiteri.
Unachunga watu hapa Marekani
Wewe ufise abantu hano muri Amerika,
kwenye chombo kile cha 10, humuoni akinyosha mikono.
hajya muri kiriya cyombo ntashyiramo n'ukuboko kwiwe, kandi uraza arakora akazi,
Na unajua anafanya kazi. Alafu unajua analipwa kila baada ya wiki.
kandi arihwa ku cyumweru.
Alafu wanakuja wengine wenye tukazi tudogo tudogo, huyu samaki mwenye shekeli haji hapa.
Abandi bafise akazi burya buto, abajya abantu bafise part time bo bakaza bagakora, ariko ujya umuntu afise full time ntatanga.
Unasema jamani, ni wakati wa kutoa, watu njoo.
Abantu ni igihe cyo gutanga, abantu nimuze.
Moyoni unatamani hata kumtaja akina nani njoo.
Abo mwakwa uti oh banaka nimuze mutange, ariko usanga umuntu yabyimbye ameze ngo
Lakini unakuta mtu amekakamaa tu. Jamani, mmetuelewa?
mwadutahuye, amen, ariko ntibaza gutanga.
Wanaitikia amen, lakini hawaji. Unasema labda wiki hii ametingwa.
Uno munsi kino cyumweru yafashwe, ikindi cyumweru kaza
Inakuja wiki nyingine yuko tu. Ila mkiimba kisirimba au kinini ndio anasirimba kweli kweli.
ubunya muri komera n'ibisimba agatangura gusirimba. Rero
Mkiimba hapa kwaya wakiimba na cheza step zote.
ikwaya bariko barimo ati oh,
Mkipiga makofi anashangilia kweli kweli.
muriko murakoma amashi na wenyine akavuga ati nibyo ukuri.
Mkiimba nyimbo za kuabudu analembwa macho kama nakufa jioni.
Muririmba indirimbo akaduza amaso hejuru,
Lakini kifika wakati wa kutoa hapiti.
ariko rero igihe cyo gutanga ugasanga nta na kimwe akora.
Wachungaji, unaanza kujiuliza maswali.
Ugatangura kwibaza ibibazo nkawe nk'umukozi w'Imana.
Hivi unajua hakuna kitu kigumu kuabudisha watu waliokugomea.
Urabizi nta kintu kigoye nko gukoresha abantu bamaze kwanga ibintu byawe canke ntibagukunda,
Yaani watu hawakupendi lakini hawaondoki kwenye hilo kanisa.
ariko ntibava mu ishengero ryawe,
Wako hapo.
bakaba bari ngaho ntibagukunda muga ntibagenda.
Unatamani muite ofisini lakini unaanzia wapi?
Ukiyumvira uti reka ndamuhamagare muri ofisi hariya kugira tuvugane.
Unatamani umuite kwamba wewe huko unakofanya kazi wanakupa pesa.
Ukavuga uti wewe aho ukora akazi baraguhemba,
Sasa zaka na cha kumi unapeleka wapi?
none wewe ikigira cumi n'amashika utwara he?
Shukurani unapeleka wapi?
Amashimwe utwara he?
Na hata kija kutoa sadaka ngumi kubwa kama Tyson, lakini ameweka dola moja.
Ni ukuvuga nawe yoza gutanga ugasanga yavunitse ukuboko yashyize idolari rimwe gusa,
Anakuja ngumi kubwa, unafikiri kashika cha amana, ameweka kadora.
ukiyumvira uko bikose aza gushiramo igice kimaze ariko idolari rimwe gusa, $1.
Hai. Ukiona mtu anabadilika sura ndio huyo naye mshughulikia hapo.
Uyonye umuntu ahindutse agahinduka irangi mu maso, uwo niwo niko ndavuga uyo.
Muulize jirani yako, hii nyundo sio ya kwako kweli?
Ati ubwire mugenzi wawe ati none ga iyi nyundo si iyiwawe, mubwire uratanga.
Na nikiongea hivi wachungaji hapa wanasema, usiwaseme sana Wakristo wetu.
Mbuze uku abakozi b'Imana hano uti ntubavuge cyane abakristo bacu, uriko urababaza abakristo bacu, bazogenda
Unawaumiza Wakristo wetu pastor. Watahama. Sasa watahama wanaenda wapi? Hapa ni mchanganyiko wa makanisa yote.
bazogenda heko bose nk'hano hari amashengero atandukanye.
Ndio maana kuna raha ya mgeni kuhubiri.
Nico gituma hariho umunezero w'umushitsi kwigisha.
Kwa sababu mgeni sikufahamu na kushushia nyundo tu.
Umugeni utazi arakuzanira inyundo.
Maneno mengine hawawezi kuongea akina pastor hawa.
Benshi abapasiteri barashobora kutavuga amajambo menshi,
Hawa hapa walipo wananiombea kimya kimya, mchungaji hapo hapo.
barasengera ati aho nyene, bamwe bavuga ati vuga aho nyene, vuga aho nyene, avuga ati
Alafu anajisemea moyoni anasema tena wengine wapo hapa baba kama tia.
ya ati akavuga mu mutima ati ababenshi barimo hano.
Maana yeye anaogopa akisema mahubiri kama haya.
Avuze nk'aya majambo hano,
Wakristo wenyewe mmekaa upande mkao wa kuondoka.
ni ukuvuga benshi bicaye nk'abagenda.
Na bahati mbaya makanisa hapa mnagombania waumini.
Amashengero hano mukagwanira abakristo.
Kwa hiyo yule ukipiga nyundo mwenzako anasema alikupiga, oh pole njoo.
Iyo ukubise rero te oh, humura humura inzu iwanje.
Na ninataka niseme ukweli wachungaji.
Ngoma mvuga ukuri bakozi b'Imana,
Najua inawezekana mkanichukia sawa.
murashobora
Inawezekana mtasema hatutakuita tena basi.
kuti ntimuzoshobora kumpamagara kandi
Kwa sababu na mimi naogopa nitaulizwa nilikuletea watu pale useme nao.
naje ndatinya twakuzanye kugira ngo uvugane n'abantu,
Oh, baba nilikuwa naogopa wataninyima dola.
niko ndatinya kugira bazompa amafaranga.
Aba kwa hiyo kilichokutuma kule ni kufuata dola.
Azombaza ati ico kugutwara hariya wagomba amafaranga.
Waambie ukweli, wakupe wasikupe, wabaki na ukweli.
Babwira ukuri, baguhe ntibaguhe, babwira ukuri.
Najua wachungaji mnatafuta watu,
Ndaza abakozi Imana murarondera abantu, nivyo
lakini unawapata kwa njia zipi?
uronka abantu uciye mu nzira izahe?
Kuna waumini ni tukondoo tulitoasi mahali,
Hariho abakristo ari abantu bananiranye,
kamegeuka kutoka kondoo kamekuwa kambuzi,
bari intama baba impene.
kamempa binti wa watu mimba,
Yateye inda umwigeme w'abandi, baramwirukanye rero,
wamekafukuza. We unasema njoo.
wowe ugaca umwakira uti kaze.
Unapokea maraya
Wakiriye imaraya,
bila kumshughulikia kwamba ulitoka wapi.
ntumubaze uti mbega uvuye hehe,
Hebu nipe namba ya mchungaji wako tumuulize.
mpa inomero y'umukozi wawe ndamubaze.
Nyie mnapokea, unafikiri unapokea kondoo kumbe mbuzi.
Wewe wumva ngo wakiye intama kumbe wakiye impene.
Alafu baada ya mwezi mmoja kanisa lako ni wazinzi watupu, maana ulipokea mwenye virusi vya uzinzi.
Mu kwezi kumwe ugasanga mu ishengero n'abasambanyi gusa.
Hebu wasaidieni Wakristo hawa.
Bafashe bana ba Kristo,
Akija kujiunga muulize umetokea wapi.
aje mu ishengero rya mubaze uvuye hehe,
Mwambie nipe namba ya mchungaji wako ili tujue.
inomero z'umukozi agukoresha yagukoresha muramubaze.
Mbona hospitali wanaweka wazi?
Ni kubera iki mu bitaro bashira byeruye?
Wanapotransfer mgonjwa
Iyo bakuye umuntu hano bakamutwara ahandi,
anahama na faili lake.
agenda atwaranye ibipapuro bimwemeza iyo avuye.
Wanasema huyu tumeshughulika na presha yake,
Twarabandanije turiko turamukurikirana n'ingore ziwe,
lakini ni kama inatushinda, hebu pokeeni na nyie mshughulike naye.
byaratunaniye, reka namwe mumwakire mubandanye nawe.
Wanasema huyu ana ugonjwa wa moyo, moyo unatanuka.
Uyu mutima wiwe ugenda upiga cyane, twaragerageje kumuvura biranga,
Tumejaribu kumtibu lakini imeshindikana. Tumeona akate Rufaa aende akona sehemu nyingine.
Twarabonye tureka tumutware ahandi.
Madaktari wanajua wenzetu walishughulika hapa
Abaraza abadokiteri bati bakoze aha, reka natwe duhere hano tubandanye uko.
na sisi tuanzie hapa kushughulika naye. Nyie mnapokeaje wagonjwa bila mafaili?
Mwebwe kubera iki mwakira abagwaye mudafise ivyemeza?
Au jui alikotokea alikuwa na matatizo gani?
Hariya yavuye afise ingorane.
Ni kweli mnatamani kuwa na watu wengi,
Ndazi murifuza abantu benshi,
lakini ukiwa na mbuzi nyingi zitasaidia kitu gani?
ariko ufise impene nyinshi zizofata iki?
Unasema niko na watu wengi, Mungu anaona watu wawili.
Ukavuga uti mfise abantu benshi, ariko Imana ikabona abantu babiri.
Wengine hawa naona matapeli, majambazi,
Benshi n'ababeshi kandi n'ibisuma, ntibafise ugutinya mu mutima wabo, ntibafise kuva kuri ibada, bamaze kwitandukanya n'Imana nzima.
hawana hofu ya Mungu ndani, hawana moyo wa ibada, hawamejitenga na Mungu aliye hai. Wachungaji, haleluya!
Bakozi b'Imana, haleluya, bakozi b'Imana, amen.
Wachungaji, mmenisikia au mmekwazika?
Muranyumva canke wababaye wasitaye?
Unajua inauma, kijana uliyemfukuza amempa mtoto watu mimba,
Urazi ko bibabaza uwo wirukanye yateye inda umwigeme w'abandi,
unamkuta anapiga vyombo kwenye kanisa la mwenzake,
ugasanga ariko aravuza igitari hariya mu ishengero rya naka.
alafu mnakutanika kwenye mikutano. Unajua nyie mna umoja mzuri, unakutanika kwenye mikutano kama ya pamoja kama hii, ile mbuzi iliyofukuzwa mahali
Hama muhure mu rusengero, mugaca muhurira mu rusengero nk'aha nyene uku, ya mpene yirukanwa hariya, hariya niyo iriko iravuza ivyombo canke ibikoresho,
ndio iko inapiga vyombo hapo. Mchungaji, unatamani kuacha ibada, lakini utafanyaje?
ugaca wiyumvira uti mbe basha nsohoke,
Kwamba hii mbuzi inapigaje nani hapa?
ati iyi mpene kweri iriko iravuza,
Unamwambia mchungaji, huyu tulimtenga.
uyu twaramuciye,
Yeye mwenzio anakuambia huyu ndio tunamtegemea sasa.
uyu niwo twizigira twebwe, akakubwira
Unaambia huko ameharibu maneno huku.
hariya yarononye.
Wangapi wananisikia?
Abanyumva ni bande none?
Au ndio nimekufukuza na kesho hutakuwepo?
Canke ndakwirukanye ejo ntuzogaruka?
Wangapi wanasema kesho Mungu anilete tu hivyo hivyo?
Abavuga ati Imana izongarukana ejo, abazoba bari ngaha ejo ni bangahe?
Wangapi watakuwepo kesho? Yaani kwamba nitakuwepo sasa, nitafanyaje Mgogo? Si umekuja sasa.
Imuze
Nyie mna enjoy tunapowashughulikia watu huko mtandaoni.
mwewe muriyumvira uti mukaryoherwa yuko tubavuga bariya ba hariya,
Sasa leo si umesema umefurahi kumuona Mgogo live.
ntiwifuje kubona Mugogo mbona nkubone,
Basi zifurahie nyundo zake live.
ariko unezerwe rero inyundo ziwe imbona nkubone naho nyene.
Nimewaambia wale wanandoa.
Bariya bubatse nababwiye,
Kuna mtu mmoja aliniambia kila nikiwaza kukusupport
avuga ati iyo nifuje rero kugufasha
kabla sijatuma na kutana na nyundo ndi
naratuma nja numva mu mutima ngo bon, nkaca ndeka.
naahirisha. Nasema huyu ndio wa kumpa hela huyu,
Uyu ni wo uguha amahera
apambane na hali yake.
abandanye n'ingorane ziwe.
Mtu mmoja alisema ukihubiri mahubiri hayo utakufa masikini.
Niwigisha nk'uko uzopfa uri umukene.
Sasa unavyoniona mimi naweza kufa masikini.
Uri kurambona ubona noshobora gupfa ndi umukene.
Unafikiri kuja kuhubiri Marekani kitu rahisi eti?
Umvira kuza kuvuga ngo ubutumwa muri Amerika ni ikintu cyoroshe.
Unajua nyie watu hamwezi kujua, mmeniongezea CV.
Mwaranyongereje,
Nikirudi Tanzania sirudi kama Mgogo wa kawaida.
sinsubira mu nka Mugogo asanzwe.
Yaani mahali popote wakiniita kuhubiri,
Abazontuma kuvuga ubutumwa,
salamu ya kwanza
intasho ya mbere
ni kuwatishia kwanza
nzotangura kubakanga.
kwamba ndo nimefika wiki iliyopita.
Yani nashitse mu cyumweru giheze,
Nilikuwa kuhubiri Michigan,
navuye muri Michigan, I was coming from Michigan.
nilikuwa Marekani, alafu nilipotoka Michigan nikaenda Arizona, nilipotoka Arizona nikaenda California, alafu nikaenda Kentucky, nilipotoka Kentucky nikaenda.
Mvuye muri Michigan nca ngenda muri Arizona, nca mvuye muri Arizona ngenda muri California, nkaca ngenda muri Kentucky. Mvuye muri Kentucky nca ngenda.
Kwa hiyo mmeniongezea nguvu.
Mwampaye inkomezi rero.
Kwa hiyo yani kuna watu hivi wanapoona mtandaoni wanatetemeka.
Abantu rero baratinya iyo bariko barambona aje ku mutandao,
Alafu mtu anakuambia utakufa masikini.
abantu bakaca bakubwira ngo wewe uzopfa ukenye.
Yaani mtu unapanda ndege kama daladala za wapi, wewe unasema nitakufa masikini.
Umuntu yurira indege nka ziriya za daradara ngo umuntu azopfa masikini.
Yaani mpaka ubalozi wa Marekani wananifahamu, wanagonga visa, nenda.
N'ujejwe hano muri Amerikani yavuga ati genda userukira Tanzania muri Amerikani.
Kuna masikini anagongewa visa. Anagongewa visa masikini.
None uwo umasikini cyangwa umuntu akenye arashobora kuronka uburenganzira?
Mtu mmoja alisema kwanza mahubiri yako unajidhalilisha.
Umuntu umwe yavuze ati inyigisho zawe rero urigirisha, uri
Kuna vitu naviongea vipaswi.
no kuba uritesha agaciro, hari ibintu bitagenda uriko uravuga, wewe uritesha agaciro.
Unajishushia heshima. Hivi kuna heshima nyingine zaidi ya kwenda kuhubiri Marekani?
Hariho kandi gaciro kungana kuza Kuvuga ijambo ry'Imana muri Amerikani.
Yaani Heshima gani unayoitaka wewe? Yaani miezi mingapi iliyopita nilikuwa nahubiri Australia huko.
Nariko ndavuga ijambo ry'Imana muri Australia mu mezi aheze.
Nimezunguka huko alafu naniambia najishushia hadhi.
Aba nazungurutse hariya bamuvuga ngo ndiko nitesha agaciro.
Haya mahubiri ndio yananipandisha ndege.
Aya majambo ndiko navuga niyo agaciro.
Haya mahubiri ndio napata mwaliko.
Nibyo byatumye bantumira.
Wewe hubiri injili yako ya kistaarabu, ubaki hapo kijijini kwenu.
Wewe bandanye uvuga butumwa, ubandanye uvuga hajya nyene ubusanzwe.
Nani alikwambia watu wanataka kupakwa mafuta?
Ni bande abantu bavuga ko bagomba gusigwa amavuta?
Watu miaka hii wanataka nyundo.
Abantu benshi bifuza gukubitwa inyundo.
Yaani neno linalia ndi mpaka anasema hii ndio yenyewe.
Iyo jambo rikubita mu mutima ngo pa. Iya, iri niyo jambo.
Angalia kichwa cha jirani yako hicho.
Raba umutwe w'umugenzi wawe, murabe.
Hicho kichwa ndio cha kukipigia story.
Abo niwo kuvuga amajambo canke historia.
Kwamba kitabu cha Waebrania kiliandikwa mwaka.
Mu Baheburayo rero Canditswe mu mwaka.
Mwandishi hajajifunua ni nani.
Umwanditsi wanditse ntiyivuze uwo ari we.
Lakini inavyoonyesha labda alikuwa Paulo, labda alikuwa Barnaba, labda yuko mtu ameficha jina lake.
Ariko biriko birerekana umenga ni Paulo. Ariko rero canke hari n'umuntu yanyegeje izina ryiwe.
Hivi hiki kizazi kinataka kutafuta mwandishi wa Waebrania.
Ariko kweri urubyaro rwifuza kurondera uwanditse Baebrania.
Yaani mtu mume wake anamsumbua, wewe unamletea historia ya Waebrania.
Wewe amugerageje ukazana historia ya Ibrania.
Mke wake anamraza macho, wewe unaanza kusema kiliandikwa mwaka.
Ni ukuvuga yamuryamye yaraye ataryamye ukamubwira Ibrania.
Huo mwaka ndio utasaidia kupunguza umalaya wa mume wake.
Ibyo bishobora guhagarika ubumaraya bw'umugabo wiwe.
Nani alikwambia watu wanataka historia za Israeli hapa?
Ni bande yumvira ko bagomba historia zo muri Isirayeli?
Kwamba Israeli kuna milima.
Inkuru zo muri Isirayeli ngo Isirayeli hari imisozi.
Yesu alikuwa anapenda kupanda mizeituni.
Yaguma agenda ku misozi ya Mizeituni canke ya Elayono.
Wakati huyo mwanafamilia ana mizeituni yake inayomsumbua kwenye familia.
Nawe kandi afise Elayono ziwe. Hari imisozi imigora hajya mu muryango.
Hiyo ndio lazima tushughulike nayo ili watu wawe na amani.
Ayo misozi canke izo ngorane zo tutegerezwa kurwana nazo kugira abantu babane amahoro.
Yaani nimalize kwa kusema neema ambayo Mungu amewapa watu wa Marekani,
Reka rero mperaheze mvuga nti ubuntu Imana yabahaye muri Marekani,
shetani asiwageuze hiyo neema iwe mateso.
shetani ntabakure kubwo buntu kugira ngo bube ingorane.
Yaani Mungu amewapa magari mazuri ili muwe mna enjoy.
Imana yabahaye imodoka nziza kugira ngo mwiryohere.
Unaendesha gari huku na mbusu mke wako mwa.
Ugenda utwaza igare, ugenda ugira ku mugore wawe.
Unaendesha gari huku na mulisha sausage.
Rero ugenda utwaza igare, ugenda umuhereza umupfasoni wawe, mukaryoherwa.
Yaani muna enjoy ile misofa mliokaa humo kwenye majumba yenu.
Hajya mwicara muri mu rugo, ukavuga ati ryama hamushire ukuguru hano,
Unamwambia mke wako lala, kichwa chako weka hapa. Unambembeleza mpaka nalala usingizi.
ukamugerageza kuya akaryama.
Kama sio munene sana unamnyenyua, unaenda kumweka kwa kitanda.
Ntabyibushe cyane ugaca umuterura, ugaca umutwara ku gitanda uti pa.
Kama ni munene huwezi kubeba, unamnyenyua, unamshika kimahaba mahaba.
Ni ukuvuga ari bunini nawe ugaca umufata mu mbavu, ukamuryamika hama ukamupfuka neza.
Unamulaza, unamfunika polepole. Yaani neema Mungu aliyowapa sio ya kuishi na makwazo.
Ubuntu Imana yaduhaye si ubwo kubana n'ingorane, ni ubuntu kugira ngo twiryohere.
Hii ni neema muwe muna enjoy. Unafungua kagari, unamwambia kaa mke wangu.
Urugurura igari canke imodoka, ukamubwira uti mupfasoni wanje icara.
Akikaa unachukua mkanda,
Hama yicaye kwakira sentire ugafunga, hama ugaca wugara umuryango pa.
unamfunga mkanda, unarudisha mlango ngwe. Yeye anashusha kale kakioo ka pale, anaanza kuji.
Hama agaca yugurura kiya kiyo cyo mu muduga agaca atangura kwiraba.
Wewe unaenda unawasha gari, mnaanza safari.
Hama ugaca wugura umuduga ukigira.
Alafu unaendesha huko na kupiga mgongoni pole pole, my husband.
Hama ugaca twaza buke buke mugabo wanje.
Wanaambia usisababisha ajali, hatujara maisha bado.
Ntiwava ugonga ntiturahe ubuzima.
Yaani muna enjoy kwa sababu mmetoka kwenye mateso.
Mukaryoherwa kubera ko mwavuye mu ngorane,
Sasa Mungu amewaleta kwenye nchi ya ahadi, mahali ambapo mnatakiwa kuenjoy.
mwaje mu gihugu c'ubuhungiro, mutegereza kuryoherwa rero.
Uliteseka na mikaa kule,
Wari ufise ingorane n'umukara hariya,
alafu upo kwenye raha na kwenyewe huna raha.
hano aho ugize kuryoherwa nta kuryoherwa ufise.
Mnakaa kwenye gari kama mnaenda kuandika statement polisi.
Mwicara mu igare nk'uko umenga mugiye kuburana kw'ipolisi,
Hamuna kuzungumza, hamuna nini, kila mtu amenuna.
nta kuvugana uwo ari we wese.
Mkishuka hapo ni milango tu ndio inalalamika mbem, mbem, mbem.
Ni ukuvuga mwururutse ni imiryango igenda igira ingorane ati pa pa.
Hey! Na Tamani neema Mungu aliyowapa muenjoy nayo.
Nifuza ko ubuntu Imana yaguhaye mubugiremo umunezero.
Ukiwa kazini unamtext mwenzako, "Hi,
Ofisi simu ukandikira weza wati oh
umeshindaje?
wiriwe gute, tuze kubonana mu nyuma.
Tuonane baadaye." Lakini kuna watu kutoka asubuhi mpaka jioni hakuna text, hakuna message, hakuna nini, mpaka GPS inamuuliza, "Wewe umesahau mwenzako?"
Harimo abantu kuva mu gatondo gushika ku mugoroba ntibigeze bandikiranira. Hana na GPS canke akaranganzira kakamubaza ati ndamugenza wawe wamwibagiye,
Tuonane kesho, simama.
tubonane ejo, haguruka
Simama tuonane kesho.
reka tuzosubire ejo.
Twasema asa, twasema asa, twasema asa, yewe
Asante, asante, asante ewe Mungu wangu, Mungu kama wewe, Mungu kama wewe, Mungu kama wewe, ewe Mungu wangu.
hakuna Mungu, hakuna Mungu, hakuna Mungu yewe oh, wewe ni
Oh, Alfa na Omega, Alfa na Omega,
wewe ni wewe ni.
Alfa na Omega, ewe Mungu wangu.
Inamisha kichwa chako mahali ulipo.
Reka dusenga aho uri,
Fumba macho yako, tafakari ujumbe uliopita hapa
wiyumvire amajambo avuzwe hano hantu canke ubutumwa buvuzwe hano hantu.
wenye kichwa kinachosema hatari ya kuishi na mtu aliyejitenga na Mungu aliye hai.
Umutwe w'amajambo uvuze ngo kubana n'umuntu w'ingorane mu muryango yikuye mu ijambo ry'Imana,
Namna ambavyo utawaletea shida wenzako na ukaa nao kwenye familia.
bishobora kuzanira ingorane n'abo babanye mu muryango.
Wakati nazungumza, kuna vitu ulikuwa unasema nani aliyemwambia mchungaji?
Harimo igihe ariko aravuga ati ninde yabibwiye mucungaji cyangwa umukozi w'Imana?
Kuna vitu nilikuwa naongea kama vile naishi kwenye nyumba yako.
Hari ibyo niko navuga nk'uko umenga mbahajya ubaye,
Lakini ujue ni unabii Mungu amenipa ili nikutabirie unavyoishi.
ariko n'ubuhanuzi Imana yampaye kugira ngo ndakubwire,
Ili Mungu aseme na wewe kwamba kuna vitu nafanya sio sawa.
kugira ngo Imana ivugane nawe ko hari ibintu ukora atari byiza,
Kwamba kuna vitu nafanya na watesa watu wa familia yako.
harimo iyo ukora hama ukagerageza umuryango wawe.
Lakini leo Mungu anaweza kubadilisha maisha yako.
Imana irashobora guhindura ubugingo bwawe uno munsi,
Mungu anaweza kukufanya kiumbe kipya kuanzia leo.
irashobora kugira umusha uno munsi.
Naweza kukuongoza sala ya toba
Ngomba rero mbandanye isengesho ryo kwihana
ili Mungu asamehe yote yaliyopita huko nyuma.
kugira ngo ubabarirwe byarenganye byose.
Kama kuna vitu umefanya haviko sawa mbele za Mungu,
Nimba ari ibyo wakoze bitanezeye imbere y'Imana,
nataka nikuombee ili Mungu akusamehe.
ngomba ndagusengere kugira Imana ikubabarire.
Nikuongoze sala hii ya toba ya ndani kutoka kwenye moyo wako.
Ngomba rero mvuge ndakurongore kuri ijambo ryo kwihana rivuye mu mutima wawe.
Kama unataka nikuombee,
Nimba ugomba ko nagusengera
Mungu ayafanye maisha yako yawe mapya.
kugira ngo ubugingo bwawe bube busha,
Tukupe connection nzuri na Mungu wako, ili Mungu aendelee kuwa karibu na wewe, aanze ukurasa mpya na wewe.
hama tugufatanye n'Imana yawe, kugira Imana ibe hafi nawe, kugira ngo utangure gusha na wewe, atangure gushasha na wewe.
Kama unataka nikuombee, ukiwa umeinamisha kichwa chako, unataka nikuongoze sala hii ya toba, Mungu akusamehe.
Nimba wifuza ko nagusengera, ni wunamye, ngomba ndagufashe rero Imana ikubabarire.
Maana huwezi kujua Mungu amenileta kwa ajili yako.
Ntushobora gutahura ko Imana yanzanye kubera wewe.
Mungu amenileta nikupatanishe na yeye.
Imana yanze kugira ngo ndagufatanye n'Imana.
Mungu amenipa ujumbe huu ili kuponya moyo wako na familia.
Imana yampaye rino jambo kugira ngo ishobore gukiza ubugingo n'umuryango.
Kwa hiyo kama unatamani nikuongoze sala hii,
Nimba rero ugomba ko nagufasha muri iri sengesho, aho nyene uri,
hapo hapo ulipo unaweza ukanyosha mkono wako juu.
duza ukuboko kwawe hejuru,
Unasema, mchungaji niombee.
uvuga uti mukozi Imana nsengera.
Inua mkono wako juu unifuatishe maneno haya.
Duza ukuboko kwawe hejuru, hama ukurikira aya majambo aya.
Nyosha mkono wako juu unayetaka nikuombee, alafu utanifuatisha maneno haya kwa sauti.
Nimba ugomba ko ndagusengera, duza ukuboko kwawe hejuru, hama ukurikira aya majambo n'ijwi ryawe.
Sema Bwana Yesu.
Vuga uti Mwami Yesu,
Sema kwa sauti, Bwana Yesu,
vuga Ijwi Yesu,
nimesikia ujumbe huu, umegusa maisha yangu.
numvise buno buhanuzi bwafashe mu bugingo bwanje.
Kuanzia leo niko mbele yako, ninatubu dhambi zangu zote ninazokumbuka na ambazo sikumbuki, zifute zote kwa damu yako iliyomwagika pale msalabani.
Guhera ino saha uno munsi ndi imbere yawe, ndihanye ibyaha byanje byose, ibyo nibuka n'ibyo ntibuka, ubifute byose ku maraso yawe yasesetse hajya ku musaraba.
Asante Yesu kwa kunisamehe.
Urakoze Yesu kukumbabarira.
Napokea msamaha kwa imani, ninaamini umefuta jina langu
Ndakiriye gukira kukwizera, ndizeye wafuse izina ryanje muri rya gitabo cy'urupfu, wanditse uryanditse mu gitabo cy'ubugingo.
kwenye kitabu cha hukumu, umeliandika kwenye kitabu cha uzima. Asante Yesu kwa kunisamehe.
Urakoze Yesu kukumbabarira.
Napokea msamaha kwa imani katika jina la Yesu.
Ndakiriye gukira kukwizera mu izina rya Yesu Kristo, amen.
Amen. Weka mkono wako kifuani sasa wakati na kuombea.
Shyira ukuboko kwawe ku mutwe. Ndiko na
Baba, asante kwa ajili ya watoto wako ambao wamesikia neno lako e Bwana, na wao hawakusita e Jehova, wameinua mikono yao juu kuonyesha kwamba wanasarenda kwako.
amen. Haleluya, haleluya. Yo à tout honneur, Seigneur Jésus, merci. Oh, merci de tout ce que tu viens de faire, Seigneur Jésus, à ton église.
Wamekiri sala hii kwa midomo yao. Baba, kawasamee, kawasamee Bwana.
Oh, merci au de tout ce que tu vas faire, Seigneur Jésus.
Anza maisha mapya Baba, wawe na maisha mapya kuanzia leo. Familia zao zikaponywe, nyumba zao zikawe na amani. Baba, kafanye mambo makubwa ndani yao, kwa sababu wamekukiri wewe. Kama kulikuwa na laana zilikuwa zikiwafuatilia, kama kulikuwa na mikosi ya kila namna, katika jina la Yesu Kristo, wewe uliyebadilisha maisha yao ndio unaenda kubadili na mfumo wa maisha yao. Tunaamini Jehova, laana, mikosi, nguvu za giza, mapepo yaliyotumwa kuharibu maisha yao hayatawaweza, maana Jehova unaenda kuwazingira na miale ya moto. Malaika wako watapanda na kushuka wakiyalinda maisha yao. Sante kwa Mungu, unaenda kuwabariki katika jina la Yesu Kristo. Baba, tumeomba wote tuseme amen.
Amen.
Wana wa Mungu tuseme amen.
Reka tuvuge amina abantu b'Imana.
Kabla hatujakabidhi kwa mchungaji,
Tutarahereza umukozi w'Imana,
inawezekana yuko mtu hapa anaumwa,
turimva ko ari wowe wagwaye,
angetamani tutamke neno juu ya afya yake.
twifuza kuvuga ijambo ku bugingo bwiwe. Nimba ari urwaye, nimba urwaye urashobora kuza hano tukakuramya kw'ibiganza.
Unaweza kuja hapa tukuwekee mikono ili Mungu akuweke huru kama wapo.
Nimba hari abagwaye,
Kama hakuna, yuko baba peke yake, is okay.
hariho umushingantahe hano.
Lakini unataka tutamke kitu kwa ajili yako.
Nimba ugomba ko twavuga ikintu kuri wewe,
Kuna watu wengine sio kwamba unaumwa, lakini mikosi imekuandama.
harimo abana batagwaye ariko ugasanga imikoshi,
Unafanya kazi hata hujui pesa inaenda wapi.
ugakora akazi ntumenye niyo amafaranga agenda,
Paka umeanza kukamata mashangazi nyumbani, sababu zako nyumbani.
ugatanga gufata abantu muhira,
Kuna wengine tu unachukiwa na mume wako bila sababu.
hama ugasanga umugabo wawe arakwanka atazi ingorane, umugore wawe arakwanka atazi ingorane zabaye.
Unachukiwa na mke wako bila sababu. Yaani una watoto wengine wameshindikana kabisa.
Harimo n'abana bamaze kunanirana,
Wamechukuliwa na upepo wa Kimarekani, hawasikii kinachoendelea duniani.
bamaze gutwarwa n'imwe mu mize kw'imarekani ntibumva.
Ndio. Tumwambie Mungu, simama kwa niaba yao.
Duhamagare Imana, tubwire Imana hagarara kubera abo bana.
Najua wao hawataki kanisa,
Abo bana ntibagomba gusenga.
lakini simama kwa niaba yao, Mungu awafungue.
Hagarara uhagararire abo bana bawe.
Wengine mnatamani mume wako angekuwa anakuja kanisani, lakini anakataa kanisa.
Abandi ukifuza ko umushinga nawe yoza mu rusengero,
Siku ya Mungu yeye anashinda anaangalia TV na kulala.
igihe cyo gusenga bo bakiryamira muhira bariko barareba TV.
Amejiingiza kwenye vitu vya hovyo,
Yagiye mu bintu bigoye,
ndio vinamaliza kabisa pesa zenu za familia.
nibyo bitwara amafaranga yose.
Hebu wote tusimame tunyoshe mikono juu ya watu hawa.
Reka twese duhaguruke hama tuduze amaboko kuri bano bantu.
Watumishi wa Mungu, tunyoshe mikono kwa ajili yao.
Kozi b'Imana, duze amaboko kuri bano bantu. Yemwe
Uliyeko huko, tamka neno juu ya watu hawa.
vuga jambo kuri bano bantu
Wana shida zimetofautiana, lakini yuko Mungu ambaye anamjua kila mmoja mmoja.
bafise ingorane zitandukanye. Hari Imana izi uwo ari we wese ujya,
Hawajatuambia shida yao ni nini, lakini mbingu zimetambua shida zao.
ntibatubwiye ingorane zabo n'izahe, ariko mu ijuru hamaze kumenyekana.
Wengine ni wagonjwa Kwenye miili yao, wengine familia zinawasumbua, wengine kuna shida kwenye maisha yao, hawana amani kabisa.
Abamwe baragwaye ku mubiri, abandi imiryango irabagoye, abandi bafise ingorane mu bugingo bwabo, nta mahoro bafise.
Leo mbingu zimefunguka kwa ajili yao kukutana na mateso wanayoteseka.
Mwijuru hugurutse kubera abo, kugira ngo
Mungu hakunileta kwa bahati mbaya.
Imana ntiyazanye kugira Imana kibi.
Mungu alinileta nitamke neno juu ya familia yako, na mbingu zinafunguka kukusikia.
Imana yazanye kugira ngo mvuge ijambo kuri umuryango. Ijuru rirugurwa kugira ngo rikumve.
Usiseme nimeombewa mara nyingi, lakini huwezi kujua muujiza wako ni leo.
Ntuvuge uti nasengewe kenshi. Ntushobora kumenya ko igitangaza cyawe n'uno munsi.
Weka mkono wako kifuani kama uko hapa mbele.
Shira mu gukiriza ukuboko kwawe.
Kama unaweza kutamka, na wewe unaweza ukatamka maneno machache kumwambia Mungu, niko hapa, shida yangu ni hii.
Nawe urashobora kuvuga amajambo makeya uti jewe ndi hano Mana, ingorane zanje nizi.
Wakati tunakuombea na Mungu na yeye anatenda muujiza wake.
Turiko turagusengera, Imana nayo ikavuga igakora ibikorwa byayo.
Hebu twende mbele za Bwana kwa ajili ya watu hawa.
Amina.
Baba, katika jina lako Yesu Kristo, hawa ni watoto wako e Bwana.
Koze Yesu.
Wewe uliwaleta hapa Marekani kwa muujiza wako. Wengine wamezaliwa hapa Marekani. Wewe ni Mungu wao, hawana Mungu mwingine zaidi yako. Wewe unajua mateso wanayoyapitia kwenye maisha yao. Wengine familia zinawatesa, wengine wenza wao kwenye nyumba ni matatizo, wengine wana maumivu kwenye miili yao. Na wewe umesema tutaweka mikono juu ya wagonjwa watapata afya. Nasi tunaweka mikono katika ulimwengu wa roho, tunagusa miili yao katika ulimwengu wa roho, tunagusa vichwa vyao mpaka unyayo, tunagusa katika jina la Yesu. Baba, tembea kwenye miili hii. Kama kuna mapepo na nguvu za giza, kama kuna maroho ya kuzimu, yaachie katika jina la Yesu. Tunaachilia miali ya moto ikatembee katikati yao, mapepo yaondoke kwa jina la Yesu, mizimu ikaachie kwa jina la Yesu, maroho yanayowafuatilia. Wengine wanatupiwa nguvu za giza kutoka Afrika kwa sababu walikuja huku. Kuna watu wana hasira nao, wana wivu nao, wanawaendea kwa waganga. Nafunga hiyo milango yote kwa jina la Yesu. Hizo nguvu hazitamchukua yeyote, hizo nguvu hazitamsumbua mtu. Baba, wafunike kwa damu yako, watakase kwa damu yako, watakase kwa damu yako, waponye katika jina la Yesu. Wale ambao watoto wanasumbua, tunawaleta hawa watoto katika ulimwengu wa roho. Fungua vichwa vyao, fungua mioyo yao, wakurudie Bwana. Mapepo ya ulevi yaondoke, mapepo ya madawa ya kulevya yaondoke, mapepo ya nguvu za giza yanayowatesa na kuwatenga na kanisa yaondoke katika jina la Yesu. Wengine ni watumishi wako, wanafanya huduma lakini hazisogei, haziendi, wamefika mahali wanataka kukata tamaa. Inua huduma zao, inua kuanzia leo, vipawa vikamiminike ndani yao wanapowahudumia watu wako. Wape upako ambao utawavuta watu waje kulisikia neno lako. Sante kwamba utakuwa pamoja nao. Wabariki Bwana, waponye walio wagonjwa, wafungue kwenye mateso yao, magonjwa yao yaondoke katika jina la Yesu. Wapokee nguvu ya uzima kwa damu ya Yesu. Sikia maombi ya mama huyu, sikia maombi ya bibi huyu, sikia maombi ya mtoto huyu, sikia maombi ya kijana huyu anayokulilia Jehova. Sikia maombi yake Baba, kajibu sawa sawa na hitaji la moyo wake. Wewe ni Mungu unayejua nini wanachokihitaji na unaenda kujibu, na tunapokea miujiza yao kwa imani katika jina la Yesu. Hebu kila mmoja aseme asante Yesu, umesikia maombi yangu, nimepokea kwa imani katika jina la Yesu.
Urumvise nakiye kukwizera mu izina rya Yesu Kristo.
Mimi ni mzima, mimi nimebarikiwa, nimefunguliwa, vifungo vyote vimeondoka katika jina la Yesu.
Jewe ndi muzima ubu, nahezagiwe, nuguruwe, ingingo zanje zose, ibyari biri byose byagiye mu izina rya Yesu Kristo.
Napokea muujiza kwa imani katika jina la Yesu.
Ndakiriye igitangaza ku kwizera mu izina rya Yesu Kristo.
Amen.
Amena.
Makofi mengi na vigeregere.
Yamena.
Mungu akubariki sana, Mungu akubariki sana.
Imana iguhezagire cyane, Imana iguhezagire, Imana iguhezagire.
Amen, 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 amen.
Amina. Amina.
Wangapi wamebarikiwa na somo letu la leo?
Bande bahezagiwe n'icigisho cy'uno munsi?
Unajua tumeyasema haya
Twavuze aya rero
Tunatamani na wewe unakokwenda ukawe Mgogo part 2.
Hariya uzogenda twifuza ko nawe uba Mugogo wa kabiri.
Na wewe ukafundishe masomo haya.
Wigishe ifundisho canke aya majambo.
Ukawafundishe watu hasara ya kuishi na mtu aliyejitenga na Mungu aliye hai.
Kwigisha umuntu gutahura ingorane zo kubana n'umuntu yagitandukanye n'ubugombe bw'Imana.
Kesho nitafundisha jambo lingine.
Ejo nzokwigisha irindi jambo canke ikindi cigisho.
Kwa hiyo hata kama ulipanga kukosa kesho, hebu jitahidi.
Nimba wapanze ko tutazoza, gerageza uzoshike.
Toa huo muda kama sadaka.
Reka utange uwo mwanya nk'ishikanwa.
Sisi tumetoka mbali kufika huku, wote mnajua tiketi zilivyo gharama.
Twe twavuye kure. Murazi gushika hano, murazi amafaranga bitwara.
Lakini tumekuja ili moyo wako upone.
Twaje kugira ngo umutima wawe ukire.
Kwa hiyo toa hiyo siku ya kesho kama sadaka.
Basi ejo rero tanga umunsi w'ejo nk'isadaka canke utanga.
Na Mungu atakubariki.
Imana izoguhezagira.
Amen.
Amina.